Yeah, guys, see you at the top. All right, jamani karibuni. Nadhani wanasemaga kwenye ile barua. Hivi unakumbuka kipindi unaandika barua pale title. Unaka kichwa unapigia mstari. Alafu unafika dhumuni la barua hii ni kukujulisha kwamba nimekukumbuka sana huko shule. Hakikisha ukiwa Tabora Boys hauendi Tabora Girls. Mungu anakuona. Ukimaliza hapo unapiga makopa, unachukua picha yako ya KCN Jojo na nyimbo kwenye daftari la Kellen unabandika. Anyways, yeah, nadhani hiki chumba kinawakilisha sehemu nyingi. Na kama ambavyo tumesema, na mimi kwenye historia yangu hata ya kusoma Biblia wanasemaga kwamba kulikuwaga kuna watu for a season and they do something and then it transforms. Alikuwa ni Musa mwenye kigugumizi chake. Wanaisraeli wamesha relax vibaya sana Egypt. Yaani walikuwa wameshakuwa watumwa afu wametulia afu ameshaukubali na utumwa wake. Yaani ndio hivyo. Sasa si ndio hivyo nishakuwa mtumwa. Lakini akanyanyuliwa Musa pale kwa njia ya ajabu akawekwa. Kwanza naye mwenyewe akawa anajikataa. Yaani kwamba mimi kwanza na kigugumizi naenda kuongea na Farao, naongea nini kama nani? Lakini yule ndo aliyeongea na hatma ya Wanaisraeli ikabadilika. Na huyo ni mmoja kati ya wengi sana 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 sana. Kina Yusufu, kina nani? Yaani ukisikia wote, kina Mariam maana amekaa tu na yule mchonga furniture Green Venture. Green Venture wa kipindi kile. Yosefu yuko tu kijana wa kawaida, yani hata hujapata kuoa basi hata uenjoy ndoa. Ghafla malaika wanakutokea. Maana nashukuru maono ya sasa hivi yanakuja kama mawazo. Yaani hujakaa tu hujaenjoy ndoa unapigwa mimba ya juu kwa juu. Kwa hiki kizazi chetu cha DNA sijui ingekuwa kipindi kile ingekuwaje. Lakini it took a very ordinary person to bring change, ambayo change paka leo karne na karne zimepita bado tumeona mabadiliko yake. Kwa hiyo napenda kwanza kuwapongeza kila mmoja ambaye ameamua kutumia mchana wake na siku ya leo kuja hapa kusikiliza. Kwa sababu kuna kile ambacho kwa ndani yako, lakini mtu anaendelea kujifunza kuna jipya ambalo atalipata. Lakini kipekee Joel, tunakushukuru sana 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 kwa kupokea wito wa Mke Mwema kuja kutumia Sabasaba Day na sisi.
Asante sana.
Naomba nianze na swali la kizushi. Nitaliuliza taratibu. Afu ili na najua unaweza kulidoji lakini Mungu anisimamie. Joel Arthur Nanauka, hilo ndio jina lake. Lakini ni Joel ni jina ambalo ulipewa. Ulizaliwa, baba na mama Joel wakaamua kuite Joel. Sasa na imagine, yani naomba uimagine kwamba hiki kitu kinaweza kikawa asilia. Imetokea nafasi nyingine, umepewa nafasi ya kujipa wewe jina jipya. Na najua jina lako unalipenda, kwa hiyo usianze I love my name, I have my name. Umepewa nafasi ya kujichagulia jina lako. Yaani kama ungekuwa unazaliwa unaitwa Toto, kama Toto wa Joketi. Unaitwa Toto, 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 ukifika miaka 18 unaambiwa jichagulie jina. Joel, ungejipa jina gani na kwa nini?
Okay. Naomba nianze kushukuru kwanza. Ya, kwanza ni shukuru kwa mwaliko, kwa Mke Mwema, kwa kuona kwamba inafaa nije ni share hii siku kubwa ambayo umeiandaa. So na appreciate kila opportunity ambayo ninapata kuzungumza huwa naichukulia serious. Kwa hiyo ninaamini tuko kwenye life changing moment leo. Ya, kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Lakini pia ni appreciate speakers waliopita, nimewasikiza kwa makini. Dada yangu Kellen kutoka Empowered Girls na Enlightened Boys amefanya kazi nzuri sana. Nilishakusikia, nimefurahi kukuona pia in person. Ndugu yangu yule wa Green Venture is so amazing. Yani nitamani aendelee pia kuzungumza. Tunahitaji more of his kind. Kwa Mungu awabariki sana. Lakini appreciate watu waliosafiri kutoka maeneo mbalimbali. Nimemwona Nishai kutoka Njombe, si mara ya kwanza. Nafikiri nilikuwa sehemu nyingine, sio mkoa gani tena nikakuona tena. Nilikuwa Iringa, alikuja Iringa. So it's amazing mtu anaweza kusafiri umbali mrefu hivyo kuja kutafuta maarifa. Hatujazoea, tumezoea unaenda kununua kitu unarudi na bidhaa. Sasa hata akirudi Njombe akiulizwa umetuletea nini, ni ngumu kuona, lakini unaona ni impact ya kile ambacho mfano. Everyone aliyoko hapa, na mwana dada yangu Helen wa siku nyingi sana. Mungu akubariki sana. Yeah, so tuje kwenye swali lako. Jina ni kiwakilishi cha mtu, na kwa mujibu wa Biblia Samuel wa pili sura ya 24 mstari wa 24, Nabali na Abigaili anasema alipokuwa anaambiwa anaenda kumwomba msamaha Daudi, anamwambia kama jina lake lilivyo ndivyo alivyo, ni mpumbavu. Kwa hiyo jina ni kiwakilishi cha mtu. Ndio maana Mungu alipokuwa anawaita watu alikuwa anabadilisha majina, kwa sababu jina lako linatakiwa reflect wewe ni nani. Kwa hiyo leo ningeambiwa nijipe jina kwa mfano, nafikiri ningejiita Yusufu au Danieli kwa sababu ya vitu alivyovifanya kwenye Biblia nilivyovisoma.
Hem, tuambie hapa, najua kuna wengine Dodgers. Yusuf alifanyeje na Daniel alifanyeje? Alafu na sisi tupate desa la kutafakari.
Okay, Yusufu akuwa mtu ambaye anahesabiwa kwamba anaweza kafanya vitu vikubwa sana kwenye familia yake kwa sababu ya umri wake, na alipata ndoto akiwa kijana mdogo. Kwa mujibu wa wasomaji wa Biblia wanasema pengine miaka 17 hapo pengine, lakini ndoto yake ilikuwa ni kuwa mkubwa wa nchi. Alivyoeleza wazazi wake hawakuiamini, alivyoeleza ndugu zake hawakuamini, na sio tu hawakuamini, walitaka kumdhuru kwa sababu ya ndoto yake. Na akapitia changamoto kubwa sana kwenye maisha yake, akauzwa, akawa mtumwa, akafanya kazi kama houseboy kwa Potifa, akasingiziwa kubaka. Lakini at the end of the day unaona kwamba alitumia kitu kimoja tu alichokuwa anakijua kwenye maisha yake, sio degree, sio nini, sio mtaji wa pesa, alikuwa na uwezo mmoja tu, kutafsiri ndoto. Na kutafsiri ndoto ikafungua mlango mkubwa wa maisha yake. Kwa nini napenda maisha yake? Kwa sababu naamini hata kama uko limited kwenye maeneo mengine yote ya maisha yako, bado Mungu kuna kitu amekiacha ambacho kinaweza kukutoa hapo ulipo. Kwa mimi am a believer kwamba hakuna mtu duniani ambaye hana mtaji wa kumfanikisha. Awe amesoma, hajasoma, awe ana hela, ana hela, awe ametoka familia ya kimaskini, whatever the case. Kuna kitu Mungu lazima atakiacha ambacho ndo mtaji wa kwanza unaohitaji. Danieli, napenda alivyokuwa, aliweza kusurvive kwenye regime za wafalme watano akiwa bado relevant. Na wafalme wengine walipinduana. Kwa lugha ya sasa hivi ungesema chama kilichoko madarakani kiondoke, alafu kije chama kingine cha upinzani, alafu rais wa chama hicho cha upinzani amchague waziri mkuu aliyekuwa waziri mkuu wa chama kilichopita. Ndio lugha rahisi. Danieli aliweza kusurvive. Kwa nini aliweza kusurvive? Kwa sababu alikuwa solution provider. Kwenye kila regime aliyokuwa, alikuwa highlighted kama mtu anayetoa majawabu. Kwa hiyo hata wafalme walivyokuwa wanakuja wakifanya reference wanasema hatupendi chama chake, hatupendi kiongozi aliyekuwa anamtumikia, lakini hatuwezi kukataa majawabu aliyoyabeba. Kwa aliendelea kuishi nyakati zote kama mtu ambaye yuko relevant. Natamani maisha yake.
Asante. Ukiwa solution provider, haijalishi the regime of the day. Kama una kitu cha kuweka mezani, nafasi yako ipo.
Yeah.
Joel, swali lilikuwa la kizushi lakini umeshanipa deep reflection. Jamani, mkiona maswali yamekata, mjue na mimi natafakari, kwa sababu nilivyokuwa nataka kumleta kwanza story kidogo, nilikuwa namfuatilia Joel. Alafu nikawa na vitabu vyangu nimesoma, alafu nahitaji kumuona. Alafu kila nikipita YouTube, Facebook, Instagram, yani nikiona ule ubizi I'm like, sasa huyu itabidi niweke strategy ya kuonana naye. Mungu alivyokuwa wa ajabu. Siku amekaa na rafiki yangu huko, wakanikumbuka katika makumbuko yao, wakanitafuta. Kwa hiyo before nimtafute, tukawa tumetafutana. And that is how destiny happens. Fast forward, hapa leo asubuhi tulikuwa tunajaribu kukumbuka tumeonana lini. I think it's not more than 4 months, as much as we feel like it's a year. Kwa hiyo leo na mimi niko kwenye listening mode. Ukiona tu swali limekata, shika mic afu endelee na interview, kwa sababu I'm also listening deeply, not facilitating. But before we dive into the conversation for today, hata giving back that icebreaker na jinsi umeijibu, Joel ni nani? Yaani tukisema Joel ni nani, ni nani? Hem, jitambulishe kidogo.
Okay, nafahamu kwamba watu wanakutambulisha kwa vile wanavyovijua. Kwa hiyo kila mtu ukimuuliza pengine anaweza akaelezea kwa engo ambayo yeye anaifahamu. Lakini mimi binafsi ukiniuliza ni nani, kwa maana ya utambulisho, jina langu ni Joel Nanauka. Ninachokifanya, ninafanya empowerment ya watu, na life mission statement yangu ni kuinspire na kuempower people kufanya mambo matatu: Moja, to discover their life purpose, wagundue kusudi la maisha yao. Mbili, wa maximize potential walionayo. Na tatu, waweze kuachieve goals walizonazo kwenye maisha yao. Kwa hiyo whether naandika, ninaongea na watu, ninatunga vitabu, hiyo ndio mission statement yangu inayoniongoza. Kwa hiyo hata ninapoitwa mahali kama hapa, swali ninalojiuliza ni kwamba je, am I going to inspire? Am I going to empower? Naenda kuwasaidia watu kugundua potential walizonazo. Kwa hiyo nacheza kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo mimi ni certified life coach. Nilifanya course ya life coaching katika kujitafuta, nikagundua hicho ndio kitu napenda kukifanya. Ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu 40 kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Ni mume wa mke mmoja, mwanamke, na watoto watatu wa kike, mabinti. Yeah, background yangu ni business management ambayo nilifanya pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini nilifanya pia economic diplomas kwenye postgraduate. Niliajiriwa na UNESCO kabla sijaanza kufanya hiki nachokifanya sasa. Kwa nafikiri kwa ufupi naweza nikajizungumzia hivyo.
Kwa hiyo Joel, uliajiriwa na UN alafu ukaacha kazi UN, as in how?
Yes. Yes.
Wakati wengine ndo tumeweka goals. Hivi what happens to you guys? Hivi nyewe mnamsoma, mnamuelewa? Jamani, UNESCO ni United Nations Science and nini?
Education, science and culture.
You education, science and culture. Like how do you leave UNESCO? Like ulipata wapi guts? Hem, tuambieni kwanza how?
Alright. Kufanya kazi UN ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu. Na watu niliosoma nao O level, wale ambao wako close na mimi ukiwauliza, nilikuwa nawaambia kwamba nitakuja kufanya kazi UN, na nakumbuka nilikuwa naandika kwenye daftari langu UN Secretary General mara nyingi juu ya pale daftari, wakati alikuwa ni Kofi Annan. Yeah, nilikuwa sijui how I'm going to do that. Na walikuwa wakiniuliza, nakumbuka nilikuwa nawapa jibu la scripture wa Filipi 4:13 kwamba naweza mambo yote katika anitiaye nguvu. So nilipomaliza chuo nilitafuta kufanya kazi UN, lakini nilishindwa kwa sababu sikuwa najua what it takes kufanya kazi UN. Kwa hiyo nikatafuta, wakawa wananiambia kuna vitu lazima uwe navyo na vitu kama hivyo. Yeah, na mimi nilikuwa na picha. Why nitaka kufanya kazi UN? Niliamini kwamba is a global institution. Na nikiingia kule ndani nitatoka na global exposure, kwa sababu sikuwahi kuwa na ndoto za kufanya kazi nje ya nchi. Ila niliamini kwamba kwa kufanya kazi ya organization ambayo iko nchi nyingi duniani itanipa cultural aspect na mindset ya global. That's the only thing I wanted. Yeah. Kwa hiyo baada ya kukutana siku moja na mtu ambaye anafanya kazi, alikuwa Mzimbabwe, ambaye alikuwa alihappen kuja kanisani kama mgeni. Kwa hiyo katika kujitambulisha akasema anafanya kazi UN. Kwa hiyo mimi nikasema nitamtafuta anisaidie.
Ukadaka fursa.
Yes. Kwa hiyo nikaongea naye akanishauri vitu vingi sana vizuri, lakini kimoja wapo akaniambia lazima utafute distinguishing factor, kitu gani kitakutofautisha na watu wengine wenye degree kama wewe, wenye uzoefu kama wewe. Na ndio hasa ilinipeleka kwenda kusoma economic diplomacy. Kwa hiyo nilikwenda kusoma ili nipate entry point ya kwenda UN. Na good thing ni kwamba nilivyoenda nilivyosoma nikafaulu vizuri sana. Kwa hiyo nilipofanya interview nikafanikiwa kwenda. Lakini wakati naingia nilikuwa nimejipa muda wa miaka isiyozidi 3 kufanya kazi UN. Na niliandika kwamba nitaondoka UN tarehe 1 Januari mwaka 2017. Ndio ilikuwa target yangu. Kwa wakati naingia niko recruited, I knew about it. Na hata immediate supervisor wangu nilimwambia. Nilimwambia kwamba I'm here to stay not more than 3 years. So katika hicho kipindi nilikuwa najifunza, lakini nilikuwa najiandaa nitafanya nini nje ya UN. Kwa hiyo nilipokuwa natafuta connection, nilipokuwa natafuta skills, nilipokuwa natafuta kila kitu, nilikuwa naangalia kitu gani kitanifaa baada ya kutoka pale. Kwa hiyo lifestyle yangu in terms of how I spend my money, nilipokuwa natumia pesa zangu, nilichokuwa nakifanya, vyote vilikuwa vinalenga kuniandaa maisha nje ya pale. Na good thing ulipofika muda I was ready to get out. Kwa hiyo niliandika barua ya kuresign nikaondoka.
Yeah. Those are the questions ambazo unauliza baada ya kupata majibu unapata maswali mengine ya follow up 300.
Hayo mengine tutatafutana kwa sababu we believe kwamba hii ni mara ya kwanza lakini sio mara ya mwisho, kwa sababu tunaamini kuna vingi. Lakini naomba nikurudishe kwenye hii theme ya leo, kwa sababu baada ya kwanza Joel karibu, lakini tunataka kuongelea hili.
Yeah.
And remember ulisema this is perfect and this is right. Najua wengi wamekuwa wakimung'unya maneno katika kudigest. Unajua kuna some terminologies. Kwa mfano tulikuwa tunatafuta hata Kiswahili cha generational wealth creator. Sijui kama hata kamusi yetu inayo. Na saa nyingine kukosekana kwa neno hata kwenye kamusi kama neno moja inamaanisha saa nyingine hukute hata labda wanaoandaa watengenezaji wa hiyo lugha hiko kitu ni bado kiko outside of the confines of their thinking of it being possible. Yeah, just for the audience, how do you define like a generation of wealth creators, generational wealth creators na solution providers? Solution providers is very easy. Mtatuzi, mtatuzi, mtatuzi. Huyo mtatuzi tunaye. Lakini how do you define a generational wealth creator? Tudigestie ili watu waanze kujiweka kwenye picha. Tukisema wewe ni generational wealth creator, what does that mean?
Okay, nafikiri kwanza tu ni compounding world. Kwa hiyo tuna generation, tuna wealth. Kwa nafikiri tuyatenganishe kwanza. Generation ni kizazi cha miaka zaidi ya 1000. Okay? Kwa hiyo tukisema wealth creator generation, manake utajiri wake atakaozalisha uweze kukaa zaidi ya miaka 1000. So tukija kwenye wealth, na yenyewe ni neno la Kiingereza lakini ni la kifedha zaidi. Kwa sababu kwenye Kiingereza kuna maneno mawili mazuri sana. Kiswahili tunasema tu tajiri. Lakini ukienda kwenye Kiingereza kuna maneno mazuri yanatofautisha, kuna rich na kuna wealth, na yana difference kubwa sana. Okay? Kwa hiyo rich ni mtu ambaye tunampima kwa kuangalia anacho own in terms of cash, in terms of cars anazo drive, nyumba anayoishi, cheni ya dhahabu aliyovaa, viatu vyake ni shilingi ngapi, huyu tunamuita rich. Ndio maana ukiangalia wasanii, they float out their rich. Okay? Atakwambia cheni yangu ni dola 100,000, gari yangu ni bilioni 1, nakaa kwenye nyumba ya milioni 500. Alright? Anachofanya pale, kila anachokizungumzia pale ni rich ambacho sio sustainable. Ndio maana msanii anaweza leo akawa mwimbaji akaperform 1 hour akalipwa milioni 200, baada ya miaka 5 akaja kuwa maskini ambaye anaomba pesa tumchangie akaende kutibiwa. Au mchezaji wa mpira analipwa millions of dollars, na tumewaona boxers, kwa sababu ile ni rich, right? Ndio maana ukiangalia kwenye Bible, okay, Deuteronomy 8:18, 8:18, anasema you shall remember the Lord your God who gives you power to create wealth. Anazungumzia wealth, azungumzia riches, right? Sasa wealth maana yake ni kwamba, tafsiri rahisi sana ya kifedha ni kwamba nina alright, labda niseme rich tunaipima kwa what you own in terms of cash na properties, okay? Au items ambazo nazo. Wealth tuna measure kwa time. Kwa hiyo unit ya measuring of wealth is time. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba how long can you stay without working and still you can maintain your current lifestyle? Can I repeat that? Unaweza kukaa muda gani bila kulazimika kufanya active job? Hauendi dukani kwako, hauendi ofisini kwako, lakini still ukaweza kumaintain maisha yako ya sasa hivi. Usihame kwenye hiyo nyumba, kama ni gari endelea kuendesha, usihamishe watoto shule. How long can you stay? Okay? Anasema one day. Right? So, and that's the reality. Unaweza ukawa na mtu ana one day, mwingine ana 2 weeks, mwingine ana one month. Kwa hiyo ndio maana tunasema huwezi ukapima wealth kwa mshahara unaolipwa. Is wrong. Kwa sababu tumeona watu wanaolipwa 20 million, lakini baada ya kuwa fired unexpectedly, baada ya wiki 2 ana paralyze, analala kitandani, kwa sababu alikuwa ni rich but he wasn't wealth. Kwa hiyo tukisema ku create generation ya wealth creators, Tunazungumzia watu ambao wanaweza kubuild systems zinazoweza kuwaingizia pesa for more than 1000 years.
Asante. Na ningeuliza hili swali kabla hajaja, ningemwambia tunaweza tukadigest because this feels like bigger than life itself, but I think that's the truth. Na kama ambavyo Maureen wakati anatambulisha kundi la Mke Mwema kwamba kwa muda mwingi tumekuwa tukifanya vitu vya kuboresha maisha yetu, lakini tukasema sasa hivi ni muda pia wa kwenda kwa jamii. Na tulivyofikiria tukagundua kwamba mojawapo ya changamoto kubwa sana tunayokabiliana nayo ni kwamba tumekuwa kizazi walalamishi. Umeona? Yaani mara zote chochote kikitokea hauwezi ukakosa sababu nzuri tu ya nani amefanya nini na kwa nini. Umeona? Na mara nyingi nimegundua kwenye ile nature ya kuwa tu ni mlalamikaji inamaanisha hardly do we take time to acknowledge our contribution. Yaani hatukai tukaangalia mchango wetu hata kwenye ile changamoto. Kwa sababu unakuta kama kuna, kwa mfano watu wanasema rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo, rushwa ni adui wa kitu hiki na hiki. Lakini amefanya kosa, ameona amefanya kosa, ana drive. Amefanya kosa kabisa. Huyo ni mama, ni baba. Sawa? Ndo ambaye amepewa, amekuwa custodian wa ulezi wa hii jamii. Amefanya kosa na anajua amefanya kosa na anakutana na traffic. Alafu anampa 5,000. Kwa sababu pale at that moment akitoa ile 5,000 si atasave 25,000 ambayo angetakiwa kuilipa yeye. Lakini akitoka pale akishasikiliza ripoti mbili tatu zimesomwa. Yaani watu ni wala rushwa, watu ni hivi. Kwa hiyo tuna hiko kizazi. Hii ni tatizo la kisaikolojia, ni tatizo la yani ili tatizo kwanza linatokana na nini? Maana unasema ukijua chanzo cha tatizo labda utajua jinsi gani unapambana navyo. What is making people stand out? Anakuwa ni msababishaji tatizo, lakini anajua kunyoosha vidole kwa wengine wanavyolifanya kwa sababu pale limekuwa kubwa. Is it a psychological thing au ni nini? Maana we need to get to know that ili tujue tunafanyaje.
Alright. Ni mindset development ambayo inatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, na halitakuja kuisha duniani hilo tatizo. Hakutakuwa kuna siku ambapo hatutakuwa na walalamishi, haitakuwepo hiyo siku. Yaani mpaka dunia inafika mwisho, hayo makundi mawili lazima yataendelea kuwepo. Ni kama vile leo tunazungumzia wealth creation, au wanazungumzia poverty reduction au poverty eradication, whatever the case. Hakuna siku ambako hatutakuwa na maskini kabisa duniani. Ndio maana hata Yesu alisema maskini mtakuwa nao siku zote, kwa sababu dunia inaendeshwa na mfumo. What you need to know ni kwamba wewe unatakiwa usubscribe kwenye aina fulani ya mfumo utakao kuondoa kundi moja kwenda kundi jingine. Alright? Na kiimani sasa, kwa mfano, ndio maana prayer ya kumwombea mtu haiwezi kubadilisha maisha yake kama hajabadilisha mfumo wa maisha yake. Kwa sababu kazi ya prayer sio kukupa kitu. Kazi ya prayer ni kukupa nguvu na enlightenment ya mind kufanya kitu kilicho sahihi ili upate yale matokeo. Right? Naomba nisome scripture, inaruhusiwa? Vizuri.
Kabisa.
Alright. Naomba nisome andiko moja alafu then nitakuja kwenye swali, nitakuwa na kujibu swali lako. Ukisoma Genesis, Mwanzo sura 25 mstari wa 23. Sorry, naomba tusome mstari kuanzia mstari wa 21. Kuanzia mstari wa 21 mpaka 23. Okay. Ni habari ya mama mmoja anaitwa Rebeka ambaye alikuwa ni mke wa Isaka. Amehangaika kupata watoto, sasa akapata ujauzito. Sasa kuna kitu kitatokea hapa. Anasema, naomba nisome kwa Kiingereza. Now Isaac pleaded with the Lord for his wife because she was barren, and the Lord granted his plea, and Rebekah his wife conceived. Kwa akapata ujauzito. Sasa angalia kuanzia mstari wa 23, 22, kuna kitu nataka ukione pale. Anasema, but the children struggled together within her. Maana alikuwa na watoto wawili mapacha ndani. Okay? And she said, if all is well, why am I like this? So she went to inquire of the Lord. Yaani mama ni mjamzito, ana watoto wawili, Mapacha. Alafu wale mapacha kule ndani wanaanza kumsumbua, wanapigana. Mpaka huyu mama anaenda kupeleka maombi kwa Mungu kutafuta solution ya hichi kitu kinachotokea huku ndani ni kitu gani? Kwa sababu si kawaida watoto waanze kugombana wakiwa ndani ya tumbo, sio? Sasa alivyoenda Mungu akamwambia kitu, ndicho ambacho nataka tukielewe sasa. Akasema hivi, and the Lord said to her, Mungu akamjibu. Cha kwanza akamwambia, two nations are in your womb. Kwa maana yake cha kwanza anamwambia hivi, hawa watoto watakaozaliwa ni uwakilishi wa aina mbili za mataifa yaliyoko hapa duniani. Kwa sisi kama Tanzania tuko aina moja katika hizo mbili. Marekani wako aina moja katika, lakini ni two types of nations. Right? Akuishia hapo, akamwambia cha pili. Cha pili akamwambia hivi, hawa ni two people shall be separated from your body. Ukisoma tafsiri nyingine anamwambia two types of individuals in the world. Maanake ni aina mbili za watu watakaokuwa wanaishi duniani. Alafu akafanya conclusion, akasema hivi, one people shall be stronger than the other. Then and the older shall serve the younger. Sasa biblically maana yake ni kwamba life is guided by a system. Mungu alichokuwa anajaribu kusema ni kwamba watu wote tuliokuwa hapa duniani tumesubscribe in one of the systems. Kuna nations ambazo ni strong. Ukiona taifa lote lina nguvu, ina maana linaendesha mfumo fulani wa maisha. Ukiona mtu yote ana nguvu, maana yake anaendesha mfumo fulani wa maisha. Sasa hao watoto walizaliwa, mmoja aliitwa Esau na mwingine akaitwa Jacob. Look at their lives, utaona kilichokuwa kimetokea. Jacob alikuwa ndio mdogo, Esau alikuwa ndio mkubwa. Angalia pattern ya maisha yao. Biblia inasema Esau alikuwa mwindaji hodari, skillful hunter, na maisha yake yote mpaka anazeeka alikuwa ni hunter. Jacob alikuwa ni keeper, anatunza mifugo nyumbani. So Esau anaamka kila siku anaenda kutafuta mnyama, system of one nation. Siku akiacha kutoka nyumbani kwenda kutafuta mnyama, analala na njaa. It is a system of living your life. Kwa kuna watu leo wanaishi kama Esau. They wake up in the morning, go to work, go to their business. Siku akiacha kufanya, wanakufa na njaa. Maanake that is Esau system. Na ukitaka ujue kwamba alikuwa hana kitu, mtu ambaye kila siku anawinda na anapata nyama, siku baba yake anamwambia niandalie chakula, hana cha kumpa, anakimbia kwenda kuwinda tena. Maanake ni sawa sana mtu ambaye kila siku anapata mshahara na kila siku anapata faida ya biashara, lakini hana akiba. Siku ukimwambia nipe akiba, hana. It's a Esau system. Huyo umuhitaji nabii yoyote amwambie kwamba huyu atakufa akiwa maskini, kwa sababu mdogo ambaye hafai kula. Jacob anamwambia nipatie huyo, nitamtunza hapa. Anamtunza, wanazaliana, wanazaliana. Siku anatakiwa apewe chakula, mama yake anamwambia nenda zizini. Maana yake he was a keeper, he used to multiply what he was getting. Huyu ndio Jacob. Ndio maana Yesu alipotaka kuja duniani alipitia kwa Jacob ambaye ndio Israel, hakuweza kupitia kwa Esau, kwa sababu Esau is a system. Kwa hiyo you can be in church lakini unaishi kama Esau. You can be outside church ukaishi kama Jacob. Siku zote Jacob atamtuma Esau, regardless atafika mbinguni au atafika, lakini hapa duniani atakutuma. Kwa hiyo sasa unauliza ni nini kinatokea? Kinachotokea ni kwamba which system do you belong? Which system have you subscribed? Na shida ni kwamba watu wengi hapa tulioko hapa tuna impact ya kubeba system za wazazi wetu. Kwa kama babu alikuwa ni Esau, akarithisha baba na mama yako Esau, unajikuta na wewe unaingia kwenye mfumo wa Esau system. And what will you do? Watoto wako pia wanaingia kwenye Esau system. Wakati kuna familia zingine walianza ni Jacob, wakafika Jacob. Kwa vyovyote vile watoto wako wakiishi kama Esau, wakikutana na watoto ambao ni Jacob, lazima Jacob atamtuma Esau. Regardless ya umri wake, Regardless ya nini. Kwa hiyo how do we do that? It is to break the chain. Ina maana kwenye kila familia lazima atokee mtu ambaye ataanza kuwa Yakobo wa hiyo familia, kuishi tofauti na mfumo ambao umezoeleka kwenye familia. Right? Na huwa anasema kwamba most of the time ukizungumza hivi vitu wakati mwingine watu wanaona kama vile sio vya kiroho. Yes, lakini huwa anapenda kuwa remind watu kwamba kuna kwenye Bible kuna mtu alikuwa anaitwa Lazaro maskini. Tena umemuita hivyo Lazaro maskini. Alafu kuna mtu mwingine anaitwa tajiri ambaye hana jina lakini ni tajiri tu. Right? Kama unasema hapo anakaa yule tajiri, sio lazima mjue jina. Okay? Lakini inasema walikufa wote wawili. Siku moja walikufa wote wawili. Inatupa picha ya maisha baada ya kifo ya system mbili. Kwa huyu ni tajiri, hakuwa mcha Mungu, lakini alikuwa anatumia Jacob system. Lazaro ni maskini, ni mcha Mungu, lakini alikuwa anaishi Esau system. Kwa hiyo kumsaidia chochote. Walipofika mbinguni, there's something very strange ambacho kila nikisoma pale I'm so surprised. Tunaona kuna pande mbili. Tajiri anachomeka moto kule. Maskini Lazaro yuko huku na Ibrahim. Conclusion ya kwanza to be, tajiri ameenda motoni kwa sababu ya dhambi zake, ama ya utajiri wake umempeleka motoni. Lakini it's not true, kwa sababu Ibrahim alikuwa tajiri. Ukisoma Biblia yako sasa, Ibrahim alikuwa tajiri wa fedha, dhahabu na mifugo. Alikuwa tajiri mpaka alikuwa na jeshi lake binafsi. Siku moja Lutu amemchukua akapeleka wanajeshi special force 318 kwenda kupigana na wafalme watano, akawashinda na akamrudisha Lutu mpwa wake na akateka mali. Kwa Ibrahim, he wasn't poor. Kwa kama ingekuwa kigezo ni utajiri, ina maana Ibrahim naye alikuwa anatakiwa awe motoni. Kwa hiyo tuna cancel kwamba issue it wasn't about kwa tajiri. Lakini hebu angalia perspective ya tajiri anayeungua moto na maskini aliyekuwa anamtumikisha duniani. Cha kwanza, anapaza sauti, anamwambia Ibrahim, naomba umtume Lazaro. Imagine mtu yuko motoni anataka kumtuma mtu wa mbinguni. Kwa sababu status zinatufuata kumbe. Yaani bado anaungua lakini anamfeel yule jamaa bado ni mtu wa kutumwa. Kwa hiyo usifikiri kwamba ukienda mbinguni utajulikana kwamba ulikuwa maskini huku duniani. Ina maana itajulikana. Lakini cha pili ambacho na wondering ni kwamba Yesu atakapokuwa anaondoka anasema naenda nyumbani kwa baba yangu kuandalia makazi, kwa sababu nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi. Lakini Lazaro alikosa makao. Alipakatwa na Ibrahim. Imagine amepakatwa na kwa kumbe inawezekana mbinguni kuna watu mtapakatwa na kuna watu tutapakata. Inategemea umeondokaje huku duniani. Kwa hiyo it's a mindset.
Let it sink. Kitu ambacho nilikuwa na uhakika ni kwamba haya mazungumzo yatapelekea watu kujiuliza maswali, lakini wale wenye notebook zetu najua tumeshaanza kuandika. Mi hapa na Esau system na Jacob system, afu nimeweka, afu nitataka kutafakari njia zangu ili nijue hii system imekaaje. So irregardless, na hapo kuna kitu ambacho umegusia, umesema kwa ufupi kwamba ili uweze kutoka ni lazima uamue kubadilisha hiyo system.
Yeah.
Kila mara hata nikikutanaga na mtu na nikiwaga naongea na marafiki zangu, nasemaga ukiona mtu anafanya kitu cha ajabu, kabla ya kumnyoshea kidole, kwa sababu sitegemei kwamba mtu ataamka ataandika kwenye maono yangu. Hapo umesema your life statement. Hakuna mtu ambaye anaandika kwamba mimi maono yangu nijulikane mtaani kwa kuwa tapeli na mwizi. Maono yangu mengine, mimi niwe ni kijana tu mlevi nisiyekuwa na mbele wala nyuma, niko tunasindikiza watu maisha. Maono yangu mengine ni haya. So I don't think kwamba mtu anakaaga anaandika hayo maono, lakini unaweza ukakuta kweli labda kuna circumstance. Sasa swali langu kwa mtu ambaye yuko pale kwenye kipengele, yani ambaye yeye hahitaji kwenda kutafakari, yani ameshasikiliza hapa Esau na Jacob, anajua yani yeye ni Esau Pro Max. Sasa katika hizi siku za leo Maana kuna ile unakuwa tu Esau, yani kuna ile Esau ndogo, alafu kuna mwingine Esau with capital E, alafu kuna Esau plus, alafu kuna Esau Pro Max large capacity. Umeona kuna mtu ambaye yuko hapa ameshajipimia.
Yeah.
How is that journey of changing the mindset based on the research ambayo umefanya? Umementor watu wengi, umeona mabadiliko kwa wengi, na wengi naamini kwamba wako kwenye hiko kipengele.
Yeah.
Ana maono ya kufanya mazuri, ana maono ya kuwa ni solution provider, ana maono ya kwamba na yeye kwenye familia yake wasema jamani, he was here, he lived, he loved, impact inaonekana.
Yeah.
Lakini licha ya kwamba maono yako pale, kuchukua ile hatua. Based on your experience as a personal development and life coach certified, like what are some of the things, like, practical steps a person can make to change this system?
Yeah.
Kwa sababu tunaamini kwamba unaweza ukawa wewe ndo mwanzo wa suluhu kwa kizazi chako.
Okay.
Nini kinaweza kikafanyika?
Alright, before hatujasema nini kinaweza kufanyika, labda tu nizungumze kidogo mtu anatengenezaje mindset. Okay? Kwa sababu ukijua mindset how is created, unaweza ukaona namna ya ku unlearn kile kitu ambacho umekitengeneza kwa muda mrefu. So, ubongo wa mwanadamu una conscious part na una subconscious part. Una lile eneo ambalo wewe unaweza kulitawala mwenyewe, kuliamulia, na kuna lile ambalo eneo ambalo huwezi kuliamulia, lenyewe ndio linakuendesha. Right? Unapokuwa umelala, mapigo yako ya moyo yanaendelea kufanya kazi kwa sababu hayatumii conscious brain yako, yanatumia subconscious. Ingekuwa otherwise manake tungekuwa tunakufa. Okay? Kwa hiyo kuna subconscious brain au part ya brain ambayo ni ya muhimu zaidi. Kwa hiyo mtu yote unayemuona anachofanya kitu chochote ambacho ameshindwa kukibadilisha, the simple explanation ni kwamba anakuwa driven na subconscious part of his brain. Ndio maana ni rahisi mtu kuweka resolution za kufanya mazoezi asifanye mazoezi hata kama anajua anahitajika kufanya mazoezi. Alright? So, mindset inakuwa formed vipi? Mindset inakuwa formed na vitu tunavyovisikia, tunavyoviona na experience ambazo tunazipata. Na katika maisha yetu wote hapa kuna maeneo kadhaa ambayo waga tuna pick mindset zetu zinazoenda kwenye subconscious, na nitapenda nizizungumze. Eneo la kwanza ni kutoka kwa wazazi wetu, kwa sababu wazazi ndio authority figure ya kwanza tunayokutana nayo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo maana yake chochote mzazi anachokiongea huwa tunaamini ndio uhalisia wa mambo. Kwa hiyo mzazi anaposema duniani hakuna hela, unapomwambia mtoto wako, ile sio statement, ile ni creation of mindset on that. Okay? Unaposema duniani usimwamini mtu, is not a sharing of an opinion to a kid. Okay? Unamtengenezea msimamo wa maisha. Sasa unfortunately ni kwamba 98% ya maneno ambayo watoto wanasikia nyumbani ni negative words. Na psychological research imeonyesha kwamba mtoto anapozaliwa mpaka anapofikisha miaka 5 anakuwa amesikia neno acha, hapana, huwezi mara 40,000. Na anakuwa amesikia neno ndio au unaweza mara 5,000. Kwa hiyo anasikia negative zaidi mara 8 zaidi anavyosikia positive words. Sasa kumbuka development kwa mfano ya mtoto 0 mpaka 12 years ndio umri ambao unaweza ukatengeneza system za brain kwenye ubongo wa mtoto. Sasa wewe umekaa naye mtoto au sisi tumekulia huko, alafu unatoka nyumbani kwenu you are 16, you are 17, tayari una misimamo ambayo huwezi kuibadilisha kwa siku moja. There has to be a process ya kuchange hiyo kitu. Kwa hiyo eneo la kwanza ni parenting. Okay? Na wengi hapa misimamo yetu ya maisha imetokana na tulivyoona wazazi wetu, either kwa kuobserve, hata kama hatujaambiwa tuna observe, au kwa kuambiwa kama reference ambayo tunaipata pale. Eneo la pili unaloenda kupick mindset yako ni shuleni, kwa walimu wako na wanafunzi unaosoma nao. Kwa kuna vitu vingi umedevelop kama misimamo ya maisha imetokana na statements ambazo walimu wako walikuwa wanakuambia au wanafunzi uliosoma nao walikuwa wanakuambia. Ndio maana one of the exercise wana encourage hata parents kufanya ni lazima umjue rafiki wa mtoto wako shuleni, na lazima huwe unamuuliza mara kwa mara, amekuambia nini leo rafiki yako, mliongea nini? Akiwa na young age huwa haoni issue kusema, akishakuwa mkubwa ndo ataanza kuficha, lakini akiwa na young age ataanza kusema. Sasa vile vitu vinamdemoralize au vinaweza vikambuild kutokana na anachokisikia. Kwa pale anajenga mindset. Mimi my firstborn alikuwa na tatizo la moyo alipozaliwa, kwa hiyo ni mwembamba sana ukicompare na wadogo zake. Sasa siku moja wakati namuuliza hayo maswali, akaniambia, afu rafiki yangu ameniambia mimi ni mwembamba sana, I can amount to nothing in life. You get the point? Nikamuuliza lini amekwambia? Akaniambia last term. Ina maana ni kitu ambacho amekuwa kimeditate na mpaka ameniambia, ina maana ameanza kukiamini. So manake nisipokifanyia kazi, nisingedili nacho, manake angekuwa nacho akikiamini ndivyo kipo hivyo. So naposema hivi manake nataka ureflect, umepick nini kwa wazazi, umepick nini ukiwa shuleni, kwa sababu vinaweza vikakuaffect mpaka leo katika utu uzima wako. Sehemu ya tatu unaopick mindset ni kutoka kwa spiritual leader au spiritual place ambayo unaenda kuabudu. Kiongozi wako wa kiroho ni authority kubwa sana kwenye maisha yako, na most of the time huwa tuna tend kutotaka ku question au kujiuliza mara mbili chochote ambacho kinazungumzwa. Ndio maana unaziona hizi kesi za kina Mackenzie, okay? Kwa sababu we have trained, tumekuwa trained hivyo kwamba we don't question it. So it's very important kuona unalishwa nini sehemu ambayo unaabudu, kwa sababu inaweza ikaathiri unavyojiona, ikaathiri confidence yako, ikaathiri hata ukubwa wa dream ambayo unayo kwenye maisha yako. Sehemu ya nne ni bosi wako. Sema ziko sehemu tano. Kwa sehemu ya nne ni bosi wako, mkubwa wako wa kazi, kwa sababu ile ni authority figure. Huwa anasema nini? Huwa anakuambia nini? Siku moja nikutana na mtu mmoja akaniambia, mimi sina confidence ya kusimama mbele za watu kuongea, naomba unisaidie, unifundishe niwe na confidence ya kupresent na nini na nini. Nikamwambia tatizo ni nini? Elimu unayo, you know what you want to talk about, shida ni nini? Akawa hataki kusema. Baadaye nilivyoongea naye muda mrefu sana, out of nowhere akaanza kutusimulia tu experience. Akasema, unajua bwana, kuna siku nilikuwa ofisini, tulikuwa tunafanya presentation department. Nikafanya presentation, bosi wangu akaniambia, ni wewe katika poor public speakers ambao nimewahi kukutana nao, wewe ni number 1. Kumbe that day ilikuwa created some sort of mindset ambayo mtu ameijenga kwenye akili yake. Kwa hiyo na wewe pia ndio maana unasema if you have a toxic boss, is very likely uka end up kuwa destroyed mindset yako. Namba 5 ni spouse wako, your partner, mume wako, mke wako, boyfriend wako, girlfriend wako, yule mtu ambaye you share intimacy, kwa sababu na yeye pia ni authority figure. Sasa lazima uangalie kwenye kila eneo umepick nini, kwa sababu hivyo vimekufanya wewe uwe hivyo ulivyo leo. Sasa how do you change your mindset? Una transform vipi mindset? Mindset yako huwa inabadilika, inakuwa ni tabia. Tabia maanake ni kitu unachokifanya bila kutumia nguvu, ni sehemu ya maisha yako ya kila siku. Na psychology inaonyesha kwamba unahitaji siku 90 kutengeneza tabia. Ukiweza kufanya consistently kwa 90 days, hapo ndo tunasema hiyo imekuwa ni tabia yako, sio siku 21. Okay? Theory ya siku 21, tukawa na daktari mmoja anaitwa Max Walls ambaye alikuwa anafanya his plastic surgery. Kwa hiyo aligundua kwamba ukimfanyia mtu operation ya kubadilisha something kwenye face kwa mfano, inachukua 21 days kwa yule mtu kuzoea ile hali yake. Kwa ndo akaja na ile theory ya kitabia. Lakini practically unahitaji 90 days to do that. 30 days za kwanza mwili wako unakuwa kwenye mshtuko. Unasema huyu jamaa ameanza kusave siku hizi.
Ameanza mazoezi siku hizi, ameanza diet, ni huyu au mwingine? Mwili unakuwa kwenye shock, hauelewi. Ukienda 30 days za pili, neural pathways zinaanza kuwa formed kwenye ubongo wako kwamba kumbe hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Then zile za mwisho maana ndio inakuwa established pathways, right? So lazima ufanye mind reprogramming. Kuchange mindset ni kufanya mind reprogramming. Na kwenye mind reprogramming process ni tatu. Process ya kwanza, you have to unlearn what you know. Kabla huja learn, you have to unlearn. Ndio maana nikaanza na zile authority figures, kwa sababu zile zimekufundisha vitu fulani ambavyo lazima uvi unlearn, uviondoe, visiwe sehemu ya akili yako. Ujue kwamba this is not true, au hii sivyo ambavyo maisha yanatakiwa kuwa. Unlearn your thinking kwanza. Na ili unlearn maana yake lazima uijue. Pili, unafanya new learning sasa. Nime unlearn theory au thinking inayosema ukiwa Arusha huwezi kufanikiwa biashara mpaka labda ufanye kitu fulani ambacho wewe you don't believe in it. Nime unlearn your process. Cha pili natakiwa ni learn how can I do business and thrive kwenye mazingira haya bila kuamini hicho ambacho kinasemwa lazima ufanikiwe nacho. So I learn. Process ya tatu, una relearn. Manake you continue learning kile ambacho tayari kipya umekipata. Sasa unapo relearn, manake ndio unafanya reinforcement ya kile unachokiamini. Kwa sababu kwenye mindset manake ni kwamba unakiamini kitu kiwango ambacho hakuna mtu anaweza akakufanya udoubt tena. Yaani kwa mfano hapa nikiuliza watu wengi, wewe unaweza kufanikiwa kifedha? Wako watu wengi wanaweza kusema ndio. Lakini ndani bado ana mashaka. You see, ukimbana vizuri sasa, mimi naamini tu lakini hiki sio kitu kirahisi. Ngoja tukiri tu, tukiri, Mungu atasaidia. You see? So maana yake huyo mtu hajatengeneza mindset. Kwa sababu mindset, I cannot make you doubt on your mindset. Maana yake ni kwamba leo nikimwambia Caro hapa nikamwambia hivi wewe ni mwanamke au mwanaume? Au nikakwambia wewe ni mwanaume, will you doubt about it? You're not a man, right? Uwezo ukasema ngoja nikacheki, naomba subiri kidogo nikaangalie kule washroom. You see? Kwa sababu is, yeah, ni confirm kwa sababu it's something that is within you. Sasa utajuaje kama umebadilisha mindset kwenye jambo fulani? Ni pale ambapo haudoubt hicho kitu kama ambavyo haudoubt jinsia yako. Kama bado una doubt, maana yake huja build mindset. Kwa ndio maana tunasema na muda mzuri wa kujenga mindset ni wakati your mind is fresh. Ndio maana hata ukiona nafundisha kwa mfano kwenye zile video zangu, wanawaambia watu unapoamka asubuhi, first 2 hours in the morning ndio moment za kubuild mindset yako. Kama ni mtu wa prayer, uta pray. Ukimaliza, make sure you take something positive. Kwa sababu pale frequency za brain yako zinakuwa ziko so alert and so active. Whatever you take in that situation inaenda direct to your subconscious mind. And another time ni at least 1 hour to 30 minutes before you sleep. Usisikilize wala kuangalia wala kusoma vitu ambavyo hautaki viwe part ya mindset yako. Nani ameshawahi kuangalia movie ya kutisha afu usiku akaota? Si tupo watu tuko hapa, si ndio? Au umeangalia kitu fulani alafu usiku ukaota ndoto inayohusiana na hicho kitu. Au ukapigiwa simu na mtu rafiki yako usiku before hujalala, alafu ukienda kulala unaota habari inayohusiana na hicho kitu. Do you know what does it mean? The last information unazozipata kabla hujaenda kulala ndio waga zinaenda kucirculate kwenye subconscious mind yako. Kwa hiyo unatakiwa uavoid. Ndio maana pia unatakiwa ujifeed vitu ambavyo wakati umeendelea kulala vyenyewe vinaendelea kucirculate ndani ya subconscious mind yako, ili unapoamka asubuhi you become so fit. Yep.
Wale tunaoamkia kwenye status. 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 Siku hizi kuna status. Team status tuko wapi?
Team status. Kina Esau. All right. So I like it kwamba before, like you need to do like a whole mind reprogramming.
Yeah.
Unlearn, learn and relearn. And I think again this takes us back kwenye hiyo element kwamba mindset yetu nani ambaye anaifeed. Sasa lakini hapa nataka tena kurudi, maana hapa kuna wengine sasa ndo tushasema mindset ina feed parents and teachers, spiritual leader, boss wangu na spouse, na wote wameshafanya hayo. Yaani hapa kuna mtu amefanya validation ya kwa nini yuko alipo. Yaani akiangalia ulivyosema tu kwanza parents, yani anamkumbuka pale mama. Ukapiga teacher, mama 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 mama. Mimi kuna mwalimu wangu anaitwa Mwalimu Nyange. Yaani Mwalimu Nyange alichonifanya sitamsahau. Spiritual leader unamjua mwenyewe, boss tulioajiriwaga tunajuaga. Alafu kinachofurahisha wote tunataka kuwa mabosi. Yeah, yani una boss alafu unalalamika sana, alafu na unataka kuwa boss. Alafu sasa sijui itakuwaje na spouse wako. So now that you know and this has worked, and then umefanya hiyo like sort of like, you know, hiyo mind transformation. How do people transform their mind? Is it a medicine? Kwa sababu tukiumwaga tumbo, ukipata zako ugonjwa wa ngozi, damu chafu, unaenda kwa daktari, anakuandikia dawa, unasafisha damu, si ndio? Au unaumwa typhoid, kinapimwa, kinawekwa pale. Lakini sasa ya mambo ya mindset, jo, M to M digest. Yani how do people in words that we can understand from the psychology, what are the practical things, like things a person that can actually do? Kwa sababu I know I need to learn and learn and relearn.
Yeah.
And then one way umesema hapo vizuri, kwa mfano, maximize your morning, maximize your night. Like, what are other things, like, practical things ambazo mtu anaweza akatumia? Nadhani kuna sehemu labda kama sio hapa basi asubuhi tulivyokuwa redioni, kwamba one of the thing you do is like you need also to feed, like, what you feed your mind, like maybe books and all that stuff. What are some of the practical things which have kept you in the right mind space for as long as you can?
Okay.
Maana hiyo concentration ya kuandika vitabu 40, chief, kuandika speech ya kuja hapa ni mtihani. So I don't know how, what do you do? Like, what are your daily practices? What are some of the things that you've done through your life ambavyo umeona kabisa vimekupeleka? Vitu ambavyo mtu akisikia anaweza akasema, I'm intending to do this and I see I have a problem and I want to do this, and these are some of the practical things which I'm going to do. Maybe I need to see a therapist.
Okay.
Maybe I need to talk to my mother. What are some of those things that you have seen people use as ways to sort of like, get out of this negative mindset?
Alright. Ni muhimu kujua kwamba mwanadamu ni ana sehemu tatu. Kwa hiyo tuna spirit, tuna soul, then tuna body. Okay? Na value of your body depends on the value that your spirit and your soul has. Okay? Kwa hiyo hivi viwili vya kwanza, your spirit and your soul, ndio ina reflect value of your body.
Naomba urudie the value of your
Right? Now, na hivi viwili vya kwanza nitatoa mifano ili iwe practical kama ulivyosema, ili mtu aelewe kirahisi kwamba roho yangu mimi natakiwa niilishe ili niwe na strong spirit, right? Na nailishaje? Spiritually maana yake I will read the word of God, right? Nikiwa nasoma neno la Mungu, spirit yangu inakuwa ni strong, kwa sababu mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa that's how I feed my spirit. Nitasikiliza devotional songs, right? Naposikiliza wimbo, again, kila wimbo unaosikiliza sio vyombo tu vile vya mziki. Every word is a spirit, right? Ndio maana ukisikiza nyimbo za hofu huwezi kuacha kuwa na hofu. Ukipenda nyimbo za kufa kufa, yani utajiona kama unatoa wosia kila wakati kwamba anytime tunakuondoa, unaondoka huko duniani, you see? So what you feed determines what you become, right? So roho yangu nailisha kwa devotional songs. Nasikiliza nyimbo ambazo zinani empower. Umeamka asubuhi, listen to something ambacho kina encourage spirit yako. We are the chosen generation. Unasikiza wimbo unakuempower kitu fulani, okay? Everywhere I go, blessing, blessing. Ina empower. Unaweza kuona tu kama kawimbo fulani, lakini kwa mujibu wa spirit ni kwamba every word is a spirit. Ndio maana mtu akitaka kukuroga wewe anatamka maneno. Akaenda kwa mganga wa kienyeji. Si umeona kama hata mmoja kwenda kwa mganga wa kienyeji, lakini movies zinaziona.
Ndio anasema sema atakufa, atafanikiwa. Why? Yes. Kwa sababu words are spirits. Alright? Ndio maana leo mtu akikutishia nitakuua, unaenda polisi. Kwa nini useme ah, wewe acha utani utani bana? Unaenda polisi. Nimemsikia mwanasheria mmoja anaongea juzi hapa, anasema ametishiwa maisha. Okay, mmemsikia alikuwa anaongea. Ametishiwa tu kwa message. Mtu anamwambia wewe utaona tunaondoa roho yako. Mtu mpaka anaenda kwenye vyombo vya habari. Why? Kwa sababu words are spirits. Usipodili nazo maana yake zinaleta madhara kwenye maisha yako. So, roho unaifeed hivyo. Soul yako pia inahitaji kuwa fed. Right? Na kwenye nafsi yako kuna vitu vitatu vya msingi. Okay? Kwanza kuna feelings and emotions. Pili kuna willpower. Willpower maana yake ile uwezo wa kuamua kufanya kitu na ukafanya. Inapatikana kwenye soul yako. Na tatu ni place of thinking. Hivyo vitu vitatu vinapatikana kwenye soul. Kwa hiyo mtu akiwa emotional unstable, sio swala la mwili hilo, ni swala la nafsi. Okay? Ndio maana kuna baadhi ya masomo unalenga kwenye nafsi ya mtu. Right? Sasa kama umeobserve, manake mindset tunayozungumzia kubadilisha iko kwenye soul. Right? Ipo kwenye nafsi yako. Right? Sasa what I learned practically kwenye maisha yangu mimi, kwa sababu na mimi pia nilikuwa na vitu ambavyo vilizungumzwa kwenye maisha yangu ambavyo vikanipa kuona mambo fulani hayawezekani, zikaniletea kitu kinaitwa limiting belief. Okay? Kuamini tu kwamba hichi hakiwezekani kwenye maisha. Na one of them, wakati nasoma, siku moja tukiwa tunakaguliwa, tukiwa tunaita ile parade, nilikuwa sina mkanda wa suruali yangu kwa sababu ulikuwa umekatika, na nyumbani waliniambia kwamba wangenitafutia mwingine. So wakati tunakaguliwa, mwalimu mmoja akaja, wa kike, akaangalia akaniuliza, kwa nini hujavaa mkanda? Nikamwambia baba amesema ataninunulia. Akanichukua kutoka katikati ya wanafunzi akaniweka kama hapa, palikuwa ni sehemu pa juu kidogo ambako ndo walimu wanasimama kutoa matangazo na nini. Akaniweka kama hapa, afu akawaambia wanafunzi wote, akasema, hebu jamani muangalieni huyu, hivi kweli mtu unaweza ukashindwa kununua mkanda wa suruali? Afu akanigeukia akaniambia, hivi ulishindwa hata kukata mkanda wa pochi wa mama? You understand? Sasa ile ilikuwa ni statement, yani ile conversation kama 3 minutes hivi, lakini she didn't know damage aliyokuwa ameifanya kwenye akili yangu. Kwa sababu from that moment nikawa ni mtu ambaye siwezi kujiamini, sina furaha na najiona mimi ndo maskini kuliko watu wote walioko pale shuleni. So my performance darasani sikuwa na perform vizuri sana, lakini ikaanza kushuka zaidi mpaka nikawa nakuwa wa mwisho kwenye 10 na hiyo sio darasani kwenu, wanaita shule nzima. Sisi tulikuwa tuna mwembe huko somewhere. Kwa wale ambao wanafuatilia Instagram yangu, kuna siku nilishakueleza hiyo story. Nilienda kupiga picha kwenye ule mwembe ambao nilizomewaga. Nilienda kule shuleni. Right? Kwa hiyo that affected me so much. Nikaamini kwamba mimi kwanza ni maskini wa kupindukia. Pili, yani I can amount to nothing in my life. Siwezi kuwa chochote. Sasa how did I change? Nini kilitokea mpaka nikabadilika? Maneno. Ndio maana mimi mtu yote akiniambia, kuna watu nawasikiaga wakati mwingine wanakutana nao wanakuambia, ah, nyinyi mnaongeongea tu, mnaongeongea. Huwa naona hawajui the power of words. By the way, ulimwengu uliumbwa kwa maneno. God said, God said. Kwa hiyo you cannot ignore the power of a word. Siku moja tukiwa shule, bado niko shule ya msingi, walikuja wageni wazungu ambao walikuwa wanatoaga msaada kwenye ile shule yetu. Kwa hiyo huyu mzungu mmoja wakati anaongea, I don't know, mimi wanasema tu ni Mungu tu alimtumia kunisaidia. Wakati anaongea, mimi nilikuwa katikati ya kundi la wanafunzi na nilikuwa nimejishika hivi. So akanispot. Akasema, hey, aliposema kwanza sikuamini kwamba mimi naitwa na mzungu. Nikageuka nyuma kwa akasema, no, you.
Nikasema mimi, akasema yes. Akaniita mbele pale pale ambako mwalimu alinisimamisha. Akaniuliza, what is your name? Kwa sisi shule yetu kwa Kiswahili, kwa alikuwa ananitafsiria. Nikamueleza. Akaniambia, Joel, you're going to become great man. See? Afu akaniambia, never allow anybody to tell you otherwise. Afu akaniambia rudi. Yaani nikawa kama nimechanganyikiwa hivi. Sikuwa naelewa, nikasema huyu jamaa atakuwa mwalimu amemwambia kwamba mimi sikuwa na mkanda, kwa hiyo ameamua kuni encourage. Lakini hicho kitu kikawa kina circulate mpaka nikawa nasema kama yule ameona nijui. So kulikuwa kuna disbelief na belief. Lakini baadaye akatokea mtu mmoja ambaye akawa anakuja shuleni kufundisha siku za Jumamosi na Jumapili kama personal development hivi. Anasafiri anakotoka, anakuja kutupa madarasa. Na alikuwa anazungumza vitu vya kawaida sana. Tuko in touch mpaka leo kwa sababu that man transformed my life. Akawa anatuita, tunakusanyika darasani, anaanza kutuambia possibilities za maisha. You can become anything you want. Tukaanza kumuuliza. Ikafika moment mpaka nikaanza kuamini kwamba mimi I can become somebody. Na nilivyoamini sasa, I remember very well, nikachukua karatasi ndogo zile stickers zile, ilikuwa ya njano, I remember it very well. Nikamwandikia, nikamwambia, kwa kuamini ulichotufundisha, mimi nataka kuwa mwanafunzi bora nitakapokuwa namaliza kidato cha 4, nipate A zote kwenye masomo yangu. Nikamkabidhi. Nikamwambia naomba ukitunze hiki kiwe kama ushahidi. By that time sijawahi kuwa wa kwanza darasani, but I believed kwenye kile kitu amekizungumza. So cha kwanza kilichotokea, my feelings about myself changed. Kumbe kwa kuamini tu vile nikaanza kujiona niko tofauti. The second thing, my confession changed. Nikaanza kuambia watu mimi nitakuwa wa kwanza bwana. Wakawa wanacheka. Nakumbuka one time nilikuwa bwenini nikawaambia wajipange, alafu mmoja awe ndio MC, mwingine awe mtoa zawadi ya mwanafunzi bora kitaifa. Yes, nikamwambia haya wewe hapo, nyinyi wengine mtakuwa mnapiga makofi. Wakakubali, tukafanya rehearsal. Nikamwambia taja jina, akasema mwaka huu mwanafunzi bora wa kitaifa kidato cha 4 amepata A zote, anaitwa Joel Nanauka. Nikatembea kwa madaha fulani hivi. You see? Akanipa kama zawadi, nikatoa na ka small speech pale, kwa appreciate na nini na nini. It was like a joke. Lakini ikabadilisha ninavyo confess. Then ikabadilisha ninavyo behave. Unaziona hizo level of transformation. Imebadilisha feeling yangu, imebadilisha confession yangu, ikabadilisha action ninazozifanya. Kwa hata namna ya kusoma nikawa niko serious. Nikaanza mimi sitasubiri mwalimu mpaka amalize topic, kwa sababu mimi nataka kupata A. Kwa lazima nimalize topic mwenyewe. Kuna somo moja, kuna mwalimu nilisoma na agriculture. Mwalimu akawa ameondolewa, afu akupatikana mwalimu mwingine kabla ya mtihani. Nilimaliza syllabus yote na nilikuja kupata A. So what happened? Matokeo yalivyotoka na kweli sikupata A zote, lakini nilipata A 9 katika masomo 10. Nikaongoza masomo 5 ya science. Nikapewa zawadi na Commission of Science and Technology, COSTECH, nikapewa zawadi na Stanbic, nikapewa zawadi na Coca-Cola, nikapewa zawadi na Wizara ya Elimu. And everybody was like, huyu jamaa hajawahi kuwa wa kwanza darasani, lakini amekuwa wa kwanza kitaifa. Lakini walipokuwa wakiniuliza how, not because I'm genius, ila ni kwa sababu nilibadilisha mindset. Na you know what happened? Nilivyoenda chuo, nimeenda kufanya postgraduate, nikapata GPA ya 5. Kila mtu anasema huyu ni genius, ila ni yule yule aliyozomewa chini ya mwembe. You see? So what you hear, it can be seen as a very minor thing, lakini it can change how you see things. So practically, mind what you hear. Ndio maana mimi naambia watu, unajua kikawaida wanadamu wanapenda kujumlishana kwenye matatizo. Kwa mfano, mtu akiwa ana hela, hawezi kusema sina hela. Sasa siku hizi hatuna hela. Yes. Siku hizi watu tunakufa mapema sana. Yaani anataka na wewe uwe mmoja wao kwenye lile group. Na wewe bila kujua unaunga mkono hoja. So, Mind what you hear. Sasa ili usikie vitu sahihi, maanake lazima uwe na watu sahihi kwenye maisha yako. And that's another thing practically ambacho unaweza kufanya. Mimi kila mwaka nafanya kitu kinaitwa friendship audit. Ukaguzi, kama ilivyo ukaguzi wa mahesabu kwenye taasisi, nafanya pia ukaguzi wa marafiki. Na nikifanya, kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu nililearn from research kwamba maisha yako ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka. Kwa hiyo sasa hivi jaribu kuangalia best friend wako watano haraka haraka ni akina nani. Ukiangalia ile maisha yao, average yao ndio yatakuwa maisha yako in terms of finance, in terms of influence, in terms of connection, in terms of future and everything. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha maisha yako, kitu kimojawapo lazima ubadilishe aina ya watu ambao unaambatana nao. Sio kwa ubaya, ila ni kwa sababu it is necessary to do that. So, nikifanya friendship audit huwa nafanya action nne za muhimu. Action ya kwanza, kuna watu ambao nagundua kwa malengo nilionayo ya muda huo wa maisha yangu, ninawahitaji kwenye maisha yangu, lakini sina kwenye seko yangu. Nitoe mfano. Wewe umeajiriwa, unasema mwaka 2023 nataka niwe mfanyabiashara. Ukiangalia seko yako yote hamna mfanyabiashara. It means you have a work to do kutafuta wafanya biashara. Kwa hiyo lazima upate new people to bring in your life. Okay? Caro hajasema in details, lakini sababu mojawapo iliyofanya mpaka tukaonana, tukafahamiana ni kwa sababu nilimtafuta mtu, nimeanzisha foundation. Kwa hiyo nikafanya urafiki na mtu ambaye najua ni mzuri kwenye mambo ya foundation ili anisaidie. Yeye akaniambia kuna mtu mwingine nataka nikuintroduce, anaitwa Caro. Kwa hiyo lile lengo langu leo limenikutanisha na nani? Na Caro. Ndio maana huwa nawaambia watu, usitafute watu kabla hujajua direction ya maisha yako, kwa sababu humhitaji kila mtu na sio kila mtu unamhitaji kila wakati. Kuna watu ambao unawahitaji ambao ili wapate sio kuwaeleza shida zako, ila ni kuwaeleza solution ya matatizo walionayo. I'll give you a simple example. Kuna siku nilikuwa namtafuta one of the directors wa moja ya benki kubwa hapa nchini. Alikuwa hanijui. Kwa hiyo nilikuwa najua itakuwa ngumu sana kupata appointment yake. So what I did, nikaenda kwenye statement zao, ripoti yao ya mwaka walioitoa kwenye mkutano wao mkuu wa wanachama, nikaisoma. Nikaangalia performance, nikaangalia way forward, focus yao ni nini, nikaangalia na challenge ambazo walikuwa wanasema wanazo. Nikaenda kutafuta speech zake 10 za latest YouTube, nikazisikiliza, nikajua mindset yake iko wapi na direction ya benki yake iko wapi. Then nikatafuta namba yake ya simu, nikamtumia message. I remember ilikuwa usiku. Nikamwambia, hello sir, naitwa fulani fulani, nina solution ya kukusaidia kupata small medium enterprise wajiunge kwenye benki yako in one year, 100,000 of them. I have that solution. Ukiwa na muda any time, naomba unipe nafasi ya kukuona. Guess what alichosema? Akanitumia message immediately, kesho saa 1:30 asubuhi nahitaji kukuona. Kwa nikaenda ofisini kwake na nilikuwa nayo solution. Nikampa solution, tukaongea, akafurahi sana, tukazungumza, akasema hii kwa kweli nitaiwork na nitaenda kuifanyia kazi, it works. Nikampa models kadhaa. Baada ya pale nikamwambia kuna jambo moja hivi tunaweza tukaongea kidogo pia. Akaniambia ni nini tena? Nikamwambia by the way I need 1 2 3 4 5. Akamuita head wake faster, akamwambia naomba hili swala mpaka lisolviwe, usiache limekuwa njiani. Ukija kuripoti lio limesha tatuliwa. Ile by the way yangu ilikuwa ndio main way, lakini ilibidi nitumie kama by the way kama njia ya kumpata. You get the point? Nazungumza kupata watu wapya kwenye maisha yako, kwa sababu watu wazuri hawapatikani kirahisi, lazima ulipe gharama. That's number one kwenye friendship audit. Nafuatilia vizuri eh? Number two, nachofanya, kuna watu ambao unao kwenye seko yako lakini unawachukulia poa, Yaani wana kitu kizuri cha kukusaidia, lakini wewe unaona, huyu si niko naye tu kwenye kikundi, huyu niko naye tu kanisani, huyu niko naye tu kazini. But if you dig deep, wana vitu vizuri sana vya kukusaidia. Kwa hiyo ninachofanya mara nyingi huwa napitia tu phone book yangu most of the time. Naangalia nasema hivi wana nini? Nilikuja kurealize kwamba vitu vingi ambavyo tunavitafuta kwenye maisha yetu tayari kuna watu wanavyo, nao watu tuko nao. So the second thing I do, naangalia namna ya kumaximize relationship ambazo tayari ninazo. Number 3, kuna watu ambao sitaki kuwapoteza, lakini kwa stage ya maisha yangu niliyopo sitaki wawe karibu sana na mimi. Kwa na create distance. Sio kwa sababu nawachukia, hapana, ila kwa sababu muda wa maisha yangu wa wakati huo pengine value au contribution yao sihitaji sana kama ninavyohitaji ya mtu mwingine mpya ambaye ninamleta kwenye maisha yangu. Kwa sababu kila unayemleta maana yake anachukua muda wa ziada na resources zingine za ziada. Number 4, kuna watu ambao lazima ni wa delete. Kama ambavyo messages zikijaa waga una delete, sio? Yes, zinaenda kwenye yes. Una clear. Kama unasema una clear box iwe ili iwe na nafasi. Kwa kuna watu ambao you have to delete them. Sio kwa sababu unawachukia. No. Kuna watu ambao na hii falsafa nafikiri kila mmoja wetu anaifahamu kwamba friendship sometimes is for a reason and for a season. Sio kila mahusiano ulionayo na mtu yatadumu milele, na sio kila mtu aliyekuwa msaada jana atakuwa msaada kesho. Kuna watu ni kama Simon Mkirene, anamsaidia Yesu msalaba, hatumuoni mahali pengine popote anatajwa kwenye Biblia. Kwa mtu akikuvusha eneo moja haimaanishi anatakiwa kuvushe kila mahali. Kwa kuna watu ambao you'll just find yourself the taste for friendship may disappear for no reason. Don't force it. Inawezekana nimefika muda na ile purpose imeshakamilika. So, nimezungumzia sana friendship kwa sababu circle yako kama nilivyosema ina affect type of mindset ambayo una possess. Ndio maana nasema if you find yourself you are the best in the group, it is time to leave or to change your circle. Yaani kama wewe ndio kila siku ndio unaonekana mwenye hela nyingi, ndio mwenye mawazo mazuri, ndio unategemewa na watu wanaokuzunguka, ina maana una act na watu ambao ni inferior kwako. You need to elevate your standard ili uwe challenge uweze ku raise standard yako. Yep.
Yaani hapo anakuambia you choose violence. Yaani ukiona things are too cool you're like no, let me get a bit of shaking. It can't be too comfortable.
Yeah.
Basi ningependa kuchukua muda huu kidogo kuchukua pause na kurudisha, kwa sababu nilisema leo ni majadiliano na naamini hapa miongoni mwetu wote ni solution providers, wote tuna maswali mengi kwamba jinsi gani kipato utakachokitengeneza kitaishi miaka 1000 zaidi ya wewe. Yaani kama una miaka 40 bado kuna 960 unachokitengeneza leo kifike huko. Jinsi gani unataka kutoka kwenye team Esau uhamie kwa team Jacob. Kwa hiyo naomba kutoa nafasi hii kwa maswali kutoka kwa audience ili waweze, kama una swali, una comment kwa ambako tumeongea mpaka sasa, naomba nikaribishe nafasi hiyo. Tutaanza na maswali kama matatu manne au comments, kwa sababu mwingine ana mchango tu, ana cha kuongezea. Kwa hiyo kama una cha kuongezea ama una swali, naomba unyooshe mkono wako. Kuna mkono pale, kuna mikono tayari mitatu.
Labda nirudie tu kwamba kwa majina naitwa Mbayo Lerunya. Nitoe tu pongezi sana kwa kaka yetu Joel Nanauka. Sasa kwa swali langu ambalo ninalo, nilisikia issue ya vitabu kwamba umeandika takribani vitabu 40 na mimi ni mojawapo wa watu ambao nakufuatilia sana. Sasa mimi mwenyewe ni mwandishi wa vitabu, lakini nina mindset sasa Kama ulivyozungumza na mindset kwamba kwa Tanzania ukiwa mwandishi wa vitabu, hii mindset nimechukua kwenye zile sehemu zote ulizotaja. Ukiwa mwandishi wa vitabu hapa Tanzania, uandike tu ili ikusaidie, yani ukumbukwe tu, lakini huwezi kupata profit kupitia uandishi wa vitabu. Kwa nini? Kwa sababu tuna perception kwamba Watanzania na wakati mwingine wanasema Africans sio watu wa kusoma sana vitabu. Sasa mimi kama mwandishi mdogo kabisa ambao ndo unaanza anza hivi, na vitabu vitatu. Kimoja nimekipublish lakini vingine bado sijavipublish. Naandika vitabu for fun kwa sababu ya ile mindset. Nifanyaje ili vitabu na mimi viweze kunisaidia, sio tu kupata hiyo profit kama ya pesa, lakini jamii yangu iweze kujifunza kupitia vile vitabu ambavyo na mimi naviandika. Asante.
Sawa.
Swali la pili, kulikuwa kuna mkono hapa Elin. Dada pale nyuma mwenye koti la peach.
Asante kwa nafasi nyingine tena. Mimi kwa majina yangu naitwa Jessica Beatus. Mimi ni mwanzilishi wa initiative inaitwa We Thrive Africa Initiative. Mimi sina swali ila na ya kwangu ni comment. Napenda kuongezea kutoka kwa Brother Joel alichokizungumza. Kwa kwenye malezi ni mahali ambako wazazi kama ambavyo ametuambia kuna mindset ambazo zinakuwa ama tunazitoa kutoka kwa walezi ama wazazi wetu. Kwa hiyo be very mindful ambayo wewe kama mlezi ama mzazi unamwambia mtoto wako. The reason why mimi nilianzisha initiative yangu ni kulingana na malezi ama makuzi ambayo nilipitia. Mimi nililelewa na shangazi yangu, kuna maneno alikuwa akiniambia. Ilichukua muda mrefu sana yale maneno kufutika kwenye ubongo wangu ama kwenye mind yangu. Mpaka sasa bado niko kwenye transformation stage, najitahidi kutransform. Lakini initiative yangu nimeanzisha kwa sababu ya kuwasaidia sio wasichana specifically, vijana na watoto kwenye jamii pamoja na walezi, kuweza kuwasaidia wale vijana na watoto kuheal from the traumatic experiences ambazo wamezipitia kwenye makuzi, na kuwasaidia ama kuwajengea uwezo wa kujiamini kutoka kwenye yale maneno waliokuwa wanaambiwa kwamba sio kweli wao ndio walichokuwa wanaambiwa. Asante.
Ajili ya fursa hii. Kwa jina naitwa Elin na nilikuwa na swali, na actually nisema labda swali ndio ambalo linaendana na kwa nini nilikuwa interested ku attend. Apart from kwamba namfahamu Joel, kazi ambayo anafanya, lakini nilivutiwa na building a generation. That's my passion. Natamani kuona watoto, natamani hivi vitu kuona ni namna gani naweza nikaviingiza kutoka mtoto akiwa mdogo, kwa sababu kuna wakati nafika you are 30, unapambana na kitu ambacho ungefundishwa ukiwa one, by now kingekuwa habit. Kwa ambacho labda ningetamani kujua kutoka kwako Joel, kulingana na research, najua uko mbali kwenye kusoma na kujifunza, ambacho labda unaweza ukanisaidia kwamba first of all resources gani. Nimejaribu kufanya research kidogo, sijaona system ambazo natafuta, labda niseme natafuta system ambazo zinaweza zikatusaidia to instill these things kwa watoto na vijana wakiwa bado wadogo. That is one. Kwa kama una ideas au na nini, lakini pia kama una research ambazo tayari umefanya na vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia katika generation tulionayo, namna gani ya kubuild that generation, kwa maana ya kumbuild mtoto tangu akiwa mdogo aweze kuishi akiwa tayari anajua wapi anaenda, kwa sababu pia hata wazazi wengi wanafanya hivyo wanavyofanya, they don't have. Ninakuwa nikitafuta, hata nikitaka kuongea na mzazi namsaidiaje, Yani that's my desire, na ndio maana nimefika kwenye event na naamini naweza nikapata kitu in that perspective. Asante.
Karibu Neema,
Asante, mimi naitwa Vyombo vya Neema Arusha. Niangalie huko kwenye Instagram.
na ni sponsor wetu.
Haya. Mimi nina swali kwa kaka Joel. Kwanza nimefurahi, ndio mara ya kwanza na kuona live, lakini nakufuatilia sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo ninafuatilia kutoka kwako, kuna wakati niliona ukizungumza kwamba wakati wa COVID-19 ndio wakati ambao ulikuwa na muda mzuri wa kufanya mambo kwa ajili ya maendeleo yako. Kwenye ile speech ulikuwa unasema ulikuwa unaamka saa 10 alfajiri unasoma. Ninachotaka kujua ni kwamba wengi wetu, mimi nikijisemea, wakati ambao tunakutana na changamoto au wakati ambao tunasema ni wakati mgumu, akili zetu au akili yangu inashindwa kabisa kuwa active kufanya mambo mengine ambayo pengine ni kwa ajili ya maendeleo yangu binafsi. Wewe unawezaje? Pia wakati uliwezaje? Lakini pia kwenye wakati huo mgumu huwa kunaambatana na hofu. Wakati ule watu wote tulikuwa tunaogopa, tuko kwenye hofu ya COVID. Lakini naona kama wewe ulikuwa unaona mbele, yani unaona kama kuna maisha baada ya COVID. Wengi wetu tulikuwa tu tunaona kuna kufa kufa, kuna uchumi kuyumba na kadhalika. Lakini wewe ulikuwa unafanya kitu cha maendeleo yako binafsi, unaandika vitabu ambavyo pengine ndo sasa hivi unaviuza, unaendelea kuviuza. Sisi wengi tulistake, tulishindwa kuendeleza zile biashara tulizokuwa nazo, tulishindwa kujiendeleza pengine kwenye shule, online courses na nini. Tafadhali utuambie, katikati ya ugumu tunawezaje kufanya mindset zetu ziwe active? Asante.
Tutajibu haya.
Sawa. Ndugu yangu wa vitabu, naelezea kuhusiana na vitabu. Kwangu mimi ukiniuliza, nasema vitabu ni platform kama ilivyo unavyotumia Instagram, unavyotumia Twitter. It's a method ya kufikisha kile ulichokibeba. Okay? Kwa hiyo naiangalia hivyo kwa njia hiyo. Lakini kutoka kwenye business perspective sasa, unaweza ukawa best author lakini usiwe best selling author. Kwa sababu authoring a book is about content. Selling a book is about business skill. Okay? Kama ambavyo mtu anaweza kawa mtungaji mzuri wa muziki au hata mwimbaji mzuri wa muziki, lakini asifanikiwe kibiashara, muziki wake usiwe ni biashara. Kwa sababu it's a process kubadilisha ulichonacho kukifanya kiwe biashara ni kitu tofauti. So cha kwanza ile why, kuna mtu nafikiri hapa kwenye discussion moja hapo tulikuwa tumezungumza. Kwa nini unaandika? Hilo ni swali la msingi sana. Kwa sababu ile sababu ya kwa nini unaandika ndio itakufanya either uendelee kuandika au uache kuandika. Lakini pili ndio itadetermine pia impact yako ya kile unachokiandika. Kwa sababu unachokiandika kinabeba moyo wako. Na okay, labda nitoe mfano. Siku moja kuna mtu alimpigia simu, amesoma kitabu changu kinaitwa Ishi Ndoto Yako. Alivyokisoma akanipigia simu, akaniambia nimekutafuta sana. Nikamwambia tena alikuwa kijijini kabisa huko. Nikamwambia uko wapi? Nafikiri kwa Singida ndani ndani huko. Akasema nimekupigia na jambo nataka nikwambie. Nikamuuliza nini? Akasema nataka kuokoka. Sasa sikumuelewa. Nikamuuliza what do you mean? Umesoma kitabu gani? Akaniambia Ishi Ndoto Yako. Ishi Ndoto Yako haina mstari wa Biblia yoyote wala hamna mambo ya kuokoka kule ndani. Akasema tunajiona tu nataka niwe mpya, yani niwe mpya tu kwenye maisha yangu. You get the point? Yeah, lakini nimeshapata case kadhaa Mtu anasema, ananipigia simu anasema, unajua niliamua kujinyonga, lakini niliposoma post yako nikaamua kubadilisha. Kuna mmoja nimesha kumweka kwenye YouTube alitoa ushuhuda, anaitwa Mariam. Okay? So, my point ni kwamba ile intention yako ya kufanya kitu huwa inabeba pia nguvu fulani kwenye kile unachokifanya. Ndio maana wanawaambia watu kwamba usiogope mtu kuiga unachokifanya, kwa sababu hawezi kuiga nguvu ya iliyoko nyuma unachokifanya. Mimi vitabu vyangu mfano nauza kwa soft copy. Watu wananiambiaga uogope watu kushare kwenye nini WhatsApp, na wanashare kweli, sio? Lakini I know, yani hata ushare namna gani, I will remain to be Joel Nanauka. I'm only one in this world. Yani huwezi uka recreate me in this world. Kwa I can never be afraid of that. So, intention yako ya kuandika ni nini? If it is life transformation, unataka kubadilisha maisha ya watu, put your heart on it. Sasa inapofika swala la kitabu kufanya vizuri sokoni, factor ni nyingi sana, na nitakutajia za haraka haraka. Factor ya kwanza ni content of the book. Kuna watu wanaonunua kwa sababu ya kilichomo ndani ya kitabu. Mtu anasema kwamba anasikia, anasema ukisoma kitabu fulani bana, maisha yako yanakuwa hivi, au nilisoma kitabu fulani nikawa hivi. Kwa maana yake mtu anabadilisha, anaamua kununua kitabu kwa sababu ya content. Cha pili kinachouza kitabu ni title. Kwa wanunuzi wa vitabu mlioko hapa, unaweza tu ukaona title ya kitabu hivi, hata hujaangalia table of content, ukasema I need this book kwa sababu ya title of the book. Cha tatu kinachouza kitabu ni recommendation ya kile kitabu, foreword. Nani amerecommend hicho kitabu? Ndio maana watu wanatumiaga testimonials kwenye vitabu. Okay? Cha nne kinachouza kitabu ni quality of the book. The quality of the book itself. Kuna vitabu ukiviona tu quality yake, yani unaamini hiki hata kilichomo ndani kitakuwa ni quality. Na cha tano cha mwisho kinachouza kitabu ni author, yule mwandishi, nguvu ya mwandishi mwenyewe. Kwamba mtu ameshakuamini kiwango ambacho anauliza tu una kitabu kipya? Hataki kujua kinahusu nini, wewe nipatie tu as long as umeandika, kwa sababu hiyo ni ile mwandishi mwenyewe. Sasa hiyo unaibuild over time, unaibuild kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuhusiana na watu hawasomi, hata mimi naambiwa hivyo kila siku watu, lakini mimi sitaacha kuandika. Yaani goal yangu ni kufikisha, nikifikisha vitabu 100 ndo nitasema kwamba angalau nimeandika vitabu. Ndio goal yangu kwenye maisha. Kwa hiyo sitaacha kuandika kwa sababu I want to solve people's problem. Na matatizo yako mengi nayaona kila siku. I will continue writing. Then return out of it, sasa that is business part. Na hata mimi na watu ambao nawatumia kwenye biashara wanisaidie kuturn that talent sasa au hiyo passion kuifanya iwe nini? Biashara. Is that okay? Yeah. Dada yangu hapa nafikiri ilikuwa ni recommendation tu alikuwa ameitoa kama contribution, nashukuru sana Jessica. Elin amezungumza juu ya generation, kubuild generation. Is a very complicated area, na naweza nikaadmit kwamba naweza nisiwe na jibu la moja kwa moja kwenye hilo, kwa sababu effort inayohitajika kubadilisha generation kuanzia chini ni investment kubwa sana. Na ukitaka kujua ni kitu cha muhimu mno kwenye maisha ya sasa hivi, angalia disruption za watoto wetu zinavyoingizwa kwa kasi kupitia cartoon, kupitia vitabu. Ndio utajua kwamba hiyo ni project ya muhimu sana kwenye maisha. Ila mimi as a patriotic citizen huwa ninaamini kwamba if you want to transform a nation, transform the children. Kwa sababu that is where you can make them the way you want them to be. Na ndio maana hata Mungu alimwambia Abraham, akamwambia kwamba I know you because you will teach your children. Yaani urafiki wake Mungu na Abraham ni kwa sababu hiyo kwamba najua utawafundisha watoto wako. So there are two ways of doing that. One ni kufocus kwa wazazi, kuwaonyesha impact na value ambayo inaweza ikatokana na kitu wanachoweza kukifanya, ambacho ndio sisi wengine tuko upande huo kwa sasa hivi. Pili ni kuanza kufanya intervention kwa watoto. Sasa tools, resources, naweza nikasema ziko chache sana, na nyingi ambazo mimi nimefanikiwa kuziona hazina context yetu. Yaani unaweza ukafundisha watoto aina fulani tu, lakini ukitaka wale ambao unataka kuwafikia hawatakuelewa kwa sababu hazina context yetu in terms of mifano, In terms of games watakazo kuambia ucheze, hizo games zenyewe zinahitaji tools, hazipo. Kwa hiyo there is a work to be done on that. Kwa kama una passion, mimi naomba usiache, lakini angalia unavyoweza ukaanza na small scale. Perhaps we need a model ambayo inahitaji kuwa created ili tuifuate. Lakini I agree with you, ni area ambayo iko critical na pengine inahitaji investment kubwa zaidi. Yeah. So Neema anazungumza kuhusiana na COVID-19 hivyo kwamba nilikuwa naandika, nilishare hiyo kitu. Yeah. Nafikiri kilichonifanya niweze kufanya ule uandishi kwa kipindi kile, mmoja ni kwa sababu tayari I knew what I wanted to do. Yaani tayari nilikuwa na malengo yangu. Kwa mfano, kila mwaka huwa na malengo kwamba nataka kuandika vitabu vingapi. Nafikiri kwenye COVID peke yake ndo niliandika vitabu vingi kuliko kawaida. Okay? Kwa sababu nilikuwa na muda. Kwa sababu nilikuwa tayari na malengo na titles ninazo, nikaona ni muda mzuri kwa sababu mimi nafanya seminar, nakutana na watu. Kwa hiyo hizo opportunity hazikuwepo tena. Kwa hiyo the only thing I could do ni kukaa na kufanya uandishi. Lakini COVID mimi ilini transform sana the way I do things. Wakati wa COVID nilipata fursa ya kufundisha somo kanisani kwetu. Na nilifundisha somo linaitwa Surviving the Crisis. Na huwa nawaambia, sijui kama walikuwa wanajua value. Unajua shida ya makanisani pia ni kwamba people take things so lightly kwa sababu they don't pay. Kwa hiyo ukifundisha inaonekana kama ni kitu cha. Nilifundisha hilo somo linaitwa Surviving the Crisis na nikaandika kitabu kipo kinaitwa Surviving the Crisis na nimekitafsiri Kiswahili chake, namna ya kufanikiwa katika nyakati ngumu. Na hicho kitabu nilikiandika kwa sababu ilipotokea COVID nikaamua kufanya personal study, kuangalia nini huwa kinatokea crisis inapotokea duniani. Cha kwanza nikagundua kuna pattern huku duniani. Kila baada ya miaka fulani kuna crisis waga inatokea. Nilivyo study kwenye Bible nikagundua kwamba kuna crisis ilitokea wakati wa Isaka, njaa. Na kabla Isaka, Ibrahim aliwahi kupata crisis ya njaa. Nikaona Joseph alikuja kupata crisis pia. Ukifuatilia hadi miaka inaanza kufanana ile gap ya zile crisis. Nikagundua kumbe crisis ni pattern. Nuhu akakutana na crisis. Nilipoanza kustudy financial crisis za duniani, nikagundua kwamba kila after several years kuna kuwaga na crisis inaitwa depression. Ndio tulipata ile 2008, sasa hivi imekuja kwa mfumo wa corona. Na baada ya miaka fulani crisis itakuja tena. Swali langu likawa, crisis inapotokea maana yake ni nini? Cha kwanza nilichojifunza, kila crisis ni njia ya kufanya wealth transfer kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa kwenye kila crisis kuna watu waliokuwa na hela watapoteza hela, na kuna watu waliokuwa hawana hela watapata hela. Ndio maana corona ilitengeneza matajiri wapya duniani, ilitengeneza business mpya duniani. Kwa hiyo you need to be in one of those sides, either watakaotengenezwa kuwa maskini au watakaotengenezwa kuwa matajiri. So I learned that. Cha pili nilichokilearn kwenye crisis wakati na study ni kwamba kwenye kila crisis ina disrupt the common way of doing things. Wanaofanya kazi watakumbuka saizi work from home imekuwa ni kitu cha kawaida, right? Na mimi nikawa najiuliza, vitabu corona iko kila mahali. Nikiuza hard copy, tafsiri yake ni kwamba nasambaza corona. Nilianza kuuza soft copy wakati wa corona, na kitabu changu cha kwanza kinaitwa Money Formula. Kwa wanaokifahamu kile kitabu nilikitoa wakati wa corona. Sasa miujiza ambayo nataka nikwambie, the money I made kwenye corona kupitia soft copy sikuwahi kuitengeneza tangu nimeanza kuandika vitabu. So from there nikagundua kumbe there is a new way of doing things. Nikasema why can't I create an online course? Nikatengeneza course online. Kwa sasa hivi Imenisumbua hapo, lakini mpaka nimefikia nimetengeneza website ambayo in 2 minutes you can get, asante. In 2 minutes you can get your book kwa kulipia any part of the world you are. Unaweza ukalipia visa, ukalipia chochote. Kwa unapata vitabu kupitia website. Lakini solution niliitoa wapi? Ni kwa sababu ya tatizo. So tunarudi tena kwenye mindset. Je, nikikutana na changamoto huwa siogopi? Naogopa sana. Mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo kuna wakati nasema hivi, this will work. Kuna wakati najaribu vitu vinafeli. Nilikuwa na share na mtu mmoja nafikiri jana. Kwa wale wanaofuatilia post zangu, kuna siku nilishare biashara 10 ambazo nimefeli. Nilizishare pale. Ambazo nimefeli kabisa na kupoteza mtaji. 10 of them. Right? So, lakini unapokutana na changamoto kunakuwa na reaction tatu kibinadamu. Tunaziita 3F. Reaction ya kwanza ni flight. Running from the problem. Reaction ya pili, freeze. Unapata bumbuazi, sio inaitwa lile? Yaani uelewi cha kufanya. Kuna mtu ana matatizo lakini hajui aende wapi. Ndio wale simba akitokea anajikojolea analala. Na ya tatu inaitwa fight. Unapambana na tatizo. Sio wote tuko hivyo. Ukikutana na tatizo, you either flee or you will freeze or you will fight. Sasa unachotakiwa kujua ni hiki, brain yako huwa ina learn huwa unafanya nini unapokutana na matatizo, na mwili wako pia una learn. Kwa kama kila ukikutana na tatizo unakimbia, ujue umeshakatengeneza katabia kakukimbia kimbia. Kwa hiyo ikitokea tatizo, hormone zako zinafanya kazi kukusaidia kukimbia, sio kukusaidia kusolve problem. Nafikiri nimeweza kurespond. Thank you. Okay, naona kuna swali hapa pengine naweza nikali respond pia. Anauliza, baada ya kuwa nimesoma hiyo, kwa nini haya mataifa ambayo yamefanikiwa ule mfano wa Esau nafikiri anarifaa na Yakobo, yale mataifa ambayo yamefanikiwa sasa, kuna maeneo ameyataja huwa yanafanya nini kwenye family structure, kwenye nutrition, kwenye education na kwenye foreign influence kama religion, politics. Yaani ameandika kama swali fulani la essay ya GS ya General Study hivi. Uko vizuri sana mzee wangu. Yeah, good. Sasa mimi kwa sababu nasoma nita recommend some of the books ambazo unaweza ukavitafuta kwenye interest. Moja, kuna kitabu kinaitwa Why Nations Fail. Why Nations Fail. Kitabu kizuri sana. Pili, kuna kitabu kinaitwa 10 Factors for Successful Nation. Nimekisoma, kizuri sana pia. You can find it and read it. Okay? Vingine ni vikubwa sana, lakini wanaopenda kusoma vitabu makubwa kuna From Third World to First World cha yule rais wa Singapore. Unaweza ukakitafuta pia, kizuri, kinaelezea walivyo transform. Yeah. So nitajibu baadhi ya haya maeneo ambayo amesema. Kwenye family structure, most of the nations ambazo zimefaulu zimewafanya watoto wajitegemee wakiwa na umri mdogo. Ndio maana ukienda Ulaya, Marekani, kumkuta mtoto wa miaka 22, 18, 19 independent ni kitu cha kawaida sana. Kuna umri ukifika unafukuzwa nyumbani. Kuna wanafunzi wa vyuo mko hapa ambao mmenyosha mikono? Mko chuoni? Aha. Ukienda kwenye vyuo vya nje ni kawaida mwanafunzi kusoma huko anafanya kazi. Yuko McDonald, anafanya kazi jioni. Huko mwanafunzi ni full time student. Mpaka likizo, na likizo yenyewe hafanyi kitu. Analala tu nyumbani, sasa nimepata muda wa kuangalia tamthilia, anaanza nani series zote alizozikosa, anaanza kuzirudia tena. So kwenye family wamefundishwa independence kwa sababu wao wanatumia capitalism zaidi. Hakuna mambo ya unategemea ukoo mzima wa kusaidia. Wanakusaidia to certain stage, from there fight. Sasa ile inakutengenezea independent mind ya kutaka kupata matokeo mapema. Kwa hiyo imewasaidia sana. Eneo la pili, kwenye nutrition siwezi kuzungumza sana, sijafanya research ya kutosha, lakini naelewa kwamba growth ya mtu in terms of brain inaathiriwa sana na aina ya vyakula anavyokula.
Kwa hiyo hapa siwezi kuzungumza sana kwa sababu sijafanya research ya kutosha, lakini hiyo najua ni common understanding. Kwa mfano kuna study ilishawahi kufanyika nafikiri Ukerewe, ikagundulika watu wengi wanaotokea visiwa vya Ukerewe they are so bright, akina Gertrude Mongella na nani na hivyo. Lakini sababu mojawapo alivyogundua akasema ni kwa sababu ya ulaji wa samaki, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinasaidia mtu kuwa na brain ambayo ni access. Kwa hiyo hii modern food sio mbaya, lakini shouldn't be your lifestyle. Okay? Sasa huko nafikiri utatafuta mtaalamu wa nutrition. Education. Hapa nafikiri tuna ugomvi mkubwa sana. Juzi nimefurahi sana Rais wa Zambia wameintroduce financial education mashuleni. Walizindua vitabu vya kwanza kabisa vya kufundisha financial education. Mimi, this is my personal reservation kwa opinion yangu. Huwa naamini kwamba kabla mtu hajasoma anatakiwa ajue yeye ni nani na anataka nini kwenye maisha. Ndio maana Green Venture alivyoenda kusoma, nimependa sana story yake. Alikuwa tayari anajua anataka kufanya nini, kwa hiyo akasaidiwa na shule kuaccomplish anavyotaka kuwa kwenye maisha yake. Tunapoteza muda mwingi sana kwenye shule. Mimi hapa ni accountant, sio kama unajua, by profession, lakini sijawahi, nilikimbia. Lakini nini kilinipeleka kwenye accounting? I was misled. Wakati namaliza form 6 nikawa nasema mimi napenda kitu kitakachonikutanisha na watu, najiona kama ni kiongozi, kitu gani ambacho nikisoma kitanisaidia. Mtu mmoja akaniambia, namuamini sasa, akaniambia kuna course inaitwa bachelor, ilikuwa inaitwa Bachelor of Commerce and Management. Akaitaja kwa Kiswahili, shahada ya uongozi na biashara. Si unaona neno uongozi sasa lipo hapo ndani. Yeah. Na biashara. Ehe. Nikasema hii ndio yenyewe hii. Nikitoka huko najua mambo ya biashara, mambo ya hela na nini, na najua na uongozi. Nikaenda. Tukasoma mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili tukaambiwa tuchague specialization. Sasa uongozi niliona kwani? Specialization ya kwanza accounting. Ya pili finance. Amua unachotaka. Sasa nauliza ile uongozi imeenda wapi? Kwa sababu pale kulikuwa kuna management, imeenda wapi? Sasa siwezi kuacha chuo, ikabidi tu niende kwenye accounting. Lakini wala sikuwa na mpango wa kuwa accountant. Nikasoma, nikamaliza, nikafaulu, lakini sijafanyaga kama accountant. Kwa sababu it wasn't something I like. Lakini kama najiuliza ningepata proper guidance, pengine hata ningemaliza form 6 nikaenda kufanya kitu kingine kabisa. Nisingelazimika kwenda hata I mean, ningemaliza form 4 labda nikaenda kusoma certificate ambayo inaendana na vitu ninavyotaka kuvifanya, something like that. Umeona jamii ya Wahindi, nawapenda sana modo yao ya kusoma. Mtoto wa Kihindi akijua anataka kuwa accountant, akimaliza form 4 anaanza kufanya mitihani ya ATEC nini, mhasibu huko hapa. Anaanza kufanya, anatafuta CPA. By the time uko second year mwenzako ana CPA. Wewe unasubiri umalize accounting yako mwaka wa tatu, ukimaliza hapo unaanza na kazi, masomo yenyewe ya jioni, unafeli we mpaka unakata tamaa. Akiwa anataka kusoma mambo ya IT, aanze kusubiri eti awe akasoma engineering sio ya IT chuo kikuu. No, no, no. Amaliza form 4, anapeleka kachuo hapo katikati kama mambo ya IT. Kwa maana yake nini? Anakuwa very professional kwenye kitu anachokifanya, kwa sababu yeye anaanza kunarrow. Wewe umeshabeba mimi nilifanya sasa, angalia form 6 nilifanya PCB. Physics, chemistry, biology. Tumepasua sana vyura, mende na panya library kule laboratory. Lakini nikaacha. Nikaenda kusoma kitu kingine, nimeacha. Imagine hizo years zote ningeamua kukomaa na kitu hichi kimoja. What will be the result? So, may I believe wao wanaendelea sana kwa sababu hawaamini kwamba shule inamtengeneza mtu. No, wanaamini mtu anajigundua kwanza, shule inamshape kuwa bora katika kitu alichokichagua. Ndio mifumo yao ambavyo wanaifanya. Yes. Ya mwisho umezungumzia nafikiri religion. Hii naomba nisi, no, umezungumzia foreign influence. Nafikiri ndio hiyo mifumo ya Esau na Yakobo. Wenyewe wanaamini kwamba they are there to save the world. Alright? Moja ya kitu ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba kumpata Mtanzania nchi zingine ni kama kupata Tanzanite. Yaani ni rare species. Mpaka ukisikia mtu anaongea hivi Kiswahili unafurahia. Sasa nawe ni wa kwetu. Kwa sababu waoni. Lakini wenzetu it's very common kwa sababu wanaamini ni global citizen. Mimi naenda Marekani nakutana na Marekani hajawahi kutoka nje ya jimbo lake. Yaani yuko kwenye state mojawapo kama mkoa tuseme kwa mfano. Hajawahi kutoka, lakini ukiongea naye hivi anaongea global language. So you know Americans, we are superpower. We can help you guys. Hajawahi kusafiri kutoka nje ya jimbo lake.
Mimi nimeenda mpaka nchini kwake, lakini mindset yake imemfundisha kwamba yeye ni global citizen. Ndio maana hata Mtanzania ukimpeleka mahali unyonge unaanza kuwa. Yaani hata kuna watu Caro wame benki mara ya kwanza wanaingia ni wamefunguliwa akaunti wakati wakiwa chuo labda. Na akiingia ile AC marumaru, akimwona askari amefanya hivi bunduki, anaona kama anataka kumpiga kwa sababu hajawahi kufanya hivyo vitu. Kwa sababu ya nini? Kuogopa exposure. So hivyo vitu vyote unaweza ukaona kama ni item ndogo ndogo sana, lakini my friend, zina shape sana mentality ya watu. Ndio maana naambia watu, ukipata hela safiri, hata kama huwezi kwenda nje ya nchi, nenda mkoa mwingine. Wewe umesoma Njiro, si chuo kingine kiko wapi Njiro, si ni yani CV yote inasoma Njiro, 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 Njiro mpaka chini. Alafu nataka kuwa una create vipi generation ya wealth. So expose yourself, see what other people are doing. Angalia, utapata perspective ambayo ni tofauti. Kwa sababu some of the business idea una import, sio lazima ucreate. Umemsikia anasema hapa wamekuja ni Senegal na wapi? Ivory Coast, eh? Wametoka idea hapa Tanzania wameenda kuimplement kama ilivyo. So likewise, unaweza ukaenda mkoa mwingine ukakuta kuna kitu ambacho kinafanyika ambacho hapa hakipo. You import from that region, unakileta hapa. That's how things are. Yeah.
Asante sana. Nadhani kuna swali jingine, nadhani itakuwa ni swali la mwisho kwa sababu kuna ka program kabla ya giza kuingia na niliahidi watu kwamba tutakuwa ndani ya muda.
All right.
So 6 sharp lazima tumalize. Karibu.
Okay. Juvenal anazungumza, anasema kwamba kuna maneno nimesema ukizungumza ni roho na watu wakikwambia maneno yanatimia. So unafanyaje wakati na wewe pia unajisemesha, lakini yani kama vile yale ya kujisemesha yanaweza akawa na nguvu kuliko yale ambayo sio ya kujisemesha, eh? Nafikiri kama nimemuelewa vizuri. So psychologically, wewe ndani ya dakika moja unaweza kuongea maneno labda 25,000 mpaka 30,000. Na wanawake wanaongea zaidi.
Yaani kuna wewe, kuna wanawake, afu kuna Karo.
Sasa Karo na vitu mfanyie special research. Wanawake wako wachache kama hawa ambao wanaweza kuongea watu watano kwa wakati mmoja. Alright? So, hayo ndio idadi ya maneno ambayo unaweza ukaongea. Lakini unayojisemesha ni more than 7,000 words unaokuwa unajisemesha mwenyewe. Kwa maneno mengine, ninachojaribu kusema, maneno unayoongea na kuambiwa ni machache kuliko maneno ambayo wewe unajiongelesha ukiwa mwenyewe. Kwa impact ya maneno unayojiongelesha ni kubwa zaidi kuliko impact ya maneno unayoongeleshwa. Watu milioni 1 wakikwambia hauwezi, na wewe ukaamini, na wewe ukasema naweza, you can do it. Ila watu milioni 1 wakikupigia makelele unaweza, lakini wewe ukasema huwezi, you can't do it. So what matters, wewe unajizungumzisha nini? Pay attention to your inner conversation. Hata mimi wakati nikiwa naongea hapa, kuna vitu unajisemesha. Kuna mwingine akaanza akajisemesha maneno kama negative tu. So, hii mimi naona kwenye wealth creation hapa, mimi kwa kweli hapana. Mimi naomba tu nife. Sasa wewe unaweza ukawa unafikiri kama vile ni maneno ya kawaida, lakini ndio unatengeneza mtazamo wa kudumu kuhusiana na maisha. Kwa hiyo mind what you speak to yourself. Hata kabla hajawa verbal, unazungumza tu kule ndani, mind out. Na huwa tunasema pia fanya disruption ya maneno. Kwa mfano mimi nimeshajizoesha. Yaani siwezi nikakaa kimya mtu akiniambia neno negative. Yaani ananiambia mimi neno negative. Kwa mfano ananiambia, hii kitu bana hii, utaweza, utafeli. Yaani siwezi nikanyamaza. Yaani sina huo uvumilivu. Lazima nimjibu. Naambia no, no, hiyo ni mtazamo wako, ila mimi nitafaulu. Kwa sababu I know the impact ya kukubaliana na kitu mtu ambacho amekisema. Hapa nimalizie na mfano. Siku moja nilikuwa nasafiri kwenda Mombasa long time ago. Wakati nimeanza hizi kuzungumza. Kwa hiyo wakanikatia gari. Safiri na basi. Sasa tukiwa tumeshavuka tuko upande wa pili wa Kenya. Tukawa tunataka kupata ajali. Na nilisafiri na mama mmoja alikuwa mnene sana, yani alikuwa anakaa kwa shida sana kwenye kiti. Na anaongea. Unataka kuconcentrate uwezo. Unajua kuna wale wasafiri ambao yani ukisafiri nao wanakera. Yani ndio hivyo sasa. Kwa akawa anaongea ongea. Sasa tukawa dereva ana overtake. Alafu direct tukawa tunaona kabisa lori inakuja kuweza kutugonga. Kwa hiyo kila mtu mle ndani akamaki sasa. Mama nakufa, nini nani, kila unajua zile zime nani. Sasa I can't explain it, but nilikuwa na utulivu mkubwa sana.
Of course I was praying wakati hicho kitu kinaendelea. Bahati nzuri sasa hatukupata ile ajali. Kwa watu wakati wame calm down, yule mama akanigeukia. Akaniambia, mtoto una matatizo sana. Nikamuuliza, kwa nini mama? Yaani wewe watu wote tunapiga kelele, wewe umekaa tu kimya, unamaanisha nini? Yaani anachukia mimi kuwa na utulivu. Imagine. Nikamuuliza swali, nikamwambia mama, hivi kwa nini ulikuwa, maana alikuwa mmoja wa watu wanaopiga kelele sana. Nikamuuliza, hivi kwa nini ulikuwa unasema tunakufa? Kwa nini ulikuwa unasema ninakufa? Kwa nini unapenda kumjumlisha kila mtu? Kwa sababu sio kila mtu anataka kufa saizi. Kwa nini usingesema ninakufa wewe, ninakufa? Kwa nini ulikuwa unasema tunakufa? Why? Akaambia, si nilikuwa naona aje. Akaambia, next time sema ninakufa, kwa sababu sio kila mtu anataka kufa na wewe. Kwa nini unataka kujumlisha kila mtu? Make it personal. Yeah, thank you.